Yeebazibwe.
Okay, endelea mwalimu.
7 yake nasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
7 inasema. Aha. Aha.
Yule joka akapigana nao na malaika zake.
Okay.
8 inasema nao hawakushinda,
Nani anasema? Asema huyu joka
Nti omusota ogwo n'abamalayika be tebawangula olutalo olwo.
na malaika zake hawakushinda ile vita. Ah.
nao hawakushinda, wala pahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Okay? Okay, twende.
9 yake nasema yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka ya zamani anayeitwa Diabolo na Shetani, anayedanganya dunia yote, akatupwa hata dunia.
9 nasema. Okay? Bwana asifiwe sana.
Mukama waffe yeebazibwe nnyo.
Banasema ule nyoka mkubwa wa zamani
N'agamba omusota ogwo ogw'edda ogw'amaanyi,
anayeitwa Diabolo na Shetani,
oyo ayitibwa Diabolo oba Sitaani,
anayedanganya dunia mzima,
oyo alimba ensi nnamba,
akatupwa katika dunia.
era n'asuulwa mu nsi.
Akatupwa hata dunia na malaika yake wakatupwa pamoja naye.
Aha. Bwana asifiwe sana.
Mukama waffe yeebazibwe nnyo.
Asema huyu malaika Shetani alitupiwa kudunia.
Oyo malayika yasuulibwa wansi, teyasuulibwa yekka, yakka ne bamalayika be.
Hakutupiwa yeye peke, alishuka na malaika zake. Bwana asifiwe sana.
Mukama waffe yeebazibwe nnyo.
Na wakati alitupwa kudunia, alikuwa kufanya gouvernement yake kudunia.
Era bwe yasuulibwa mu nsi, yajja okukola gavumenti ye.
Me batu wanasema shetani anakuwaka kuzimu.
Naye abantu bagamba nti Sitaani abeera ekuzimu.
Bwana asifiwe sana. Ndio maana leo
Ensonga lwaki olwaleero
tunakuita kwa siku ya leo tukutambulishe shetani iko wapi.
tukuyise olunaku lwaleero tukulage Sitaani ali ludda wa,
Tunazimu mimi sijue kama njoo wapi. Zimu inakuwaka wapi?
kubanga nange kennyini simanyi abeera wa, okuzimu kubeera wa, ani ayinza okumbuulira?
Nani ataniambia zimu iko wapi? Bamingi wanazeniaka kaa njoo kwa makaburi.
Abasinga bamanyi nti kwe ku ntaana.
Maana wewe ukikufa hapa leo ukienda kukuzika kule Lusanzi, Lusanzi itakuwa zimu.
Bw'onoofa lwaleero bwe tunaakutwala okuziika erusazi, erusazi ne wabeera okuzimu.
Haleluya.
Mukama waffe yeebazibwe.
Haleluya. Zimu ni kitu ingine.
Okuzimu kintu kirala, naye Sitaani bamusuula ku nsi.
Me shetani balimtupa kudunia. Sasa kudunia ni fasi gani?
Ku nsi wewa?
Njoo shabaha somo yetu ya leo.
Ekigendererwa kw'okusoma kwaffe kwa leero osobole okumanya Sitaani ku nsi ali ludda wa.
Upate kujua shetani iko wapi kudunia. Amen.
Mukama waffe yeebazibwe.
Ndio maana leo tunapenda tuongelee somo yetu kuhusu falme.
Y'ensonga lwaki olwaleero twagala okwogera okusinziira ku bwakabaka.
Nikisema tusemapo falme maana yake ni ya mingi.
Bwe tugamba obwakabaka kitegeeza bungi,
Lakini tukisema ufalme
naye bwe tugamba nti obwakabaka kitegeeza wabeerawo one kingdom.
maana yake ni umoja. Nikisema wakati wa malaika Lucifero alikuwa muushirika na Mungu, walikuwa na ufalme wao umoja.
Oyo Lusifeero malayika bwe yali wamu ne Katonda, balina obwakabaka bwabwe bw'omulundi gumu, naye oluvannyuma lw'okwonooneka ye kennyini ne yeerondera obwakabaka bwe, era obwakabaka ne bulabika, kubanga waliwo obwakabaka
Me baada ya yeye kuharibika akajichagulia ufalme, ndio ufalme ikaonekana. Kwa sababu kunakuwa ufalme na ufalme.
n'obwakabaka.
Amen. Yohana
Yokaana, John
Kitabu cha Yohana.
18
sura 18
36.
olunyiriri olutono lwa 36.
Yohana ngapi?
John chapter 18
Yohana 18
verses 36.
36.
36.
Ya.
Tunasoma kitabu cha Yohana sura yake 18 mstari midogo ya 36.
Okay?
Yesu mbele ya Pilato ni kichwa ya andiko.
Ya.
36 nasema hivyo.
Okay.
Yesu akajibu,
Yesu akajibu.
Yesu n'addamu nti,
Ah.
ufalme wangu si wa dunia hii.
Aha.
Kama ufalme wangu ungekuwa wa dunia hii, watumishi wangu wangenipigania nisitolewe kwa Wayuda.
Okay. Yesu anasema hivi.
Yesu n'agamba nti obwakabaka bwange nze Yesu si bw'ensi eno.
Ufalme wangu mie Yesu haikuwa dunia hii. Kama ingekuwa dunia hii bengenipigania.
Singa bubadde bw'ensi eno bangenwaniridde.
Bwana asifiwe sana. Nikisema hii andiko inatuachanishia mzuri.
Ekyawandiikibwa kino kitulaga bulungi oba kyawula bulungi nti waliwo obwakabaka obw'emirundi ebiri.
Nikisema kuko ufalme mbili. Kuko ufalme wa dunia ambaye wakati shetani alishushwa kudunia akaanza kutawala, akakuwa mfalme kudunia ambaye watu wakamwabudu.
Waliwo obwakabaka bw'ensi. Olwo Setaani bwe yakka ku nsi n'atandika okufuga, n'abeera kabaka mu nsi, abantu ne bamugulumiza.
Bwana asifiwe sana.
Mukama waffe yeebazibwe.
Na ufalme wa pili ni wa mbinguni, ufalme wa Mungu au ufalme wa Kristo.
Obwakabaka obwokubiri bwe bw'omu ggulu, obwakabaka bwa Katonda oba obwakabaka bwa Kristo.
Amen.
Mukama waffe yeebazibwe.
Ndio tunaonesha kama nikisema kuko ufalme mbili.
Era ne tulaga nti waliwo obwakabaka obw'emirundi ebiri.
Kuko ufalme wa kwanza ni ufalme wa dunia au wa shetani.
Obwakabaka obusooka bwe bwakabaka bw'ensi oba obwa Sitaani.
Haleluya.
Mukama waffe yeebazibwe.
Andika pale shetani. Bwana asifiwe sana.
Mukama waffe yeebazibwe nnyo.
Na ufalme wa pili ni ufalme wa mbinguni au ufalme wa Mungu au ufalme wa Kristo.
N'obwakabaka obwokubiri bwe bwakabaka obw'omu ggulu oba obwakabaka bwa Katonda oba obwakabaka bwa Kristo.
Bwana asifiwe sana.
Mukama waffe yeebazibwe.
Nikisema tuko na ufalme mbili tu.
Tulina obwakabaka obw'emirundi ebiri.
Tuko na ufalme wa mbinguni
Tulina obwakabaka bw'omu ggulu
na njoo wa Mungu na njoo wa Kristo, au ufalme wa dunia ambao ni wa shetani.
bwe bwa Katonda era bwe bwa Kristo, oba obwakabaka bw'ensi ate nga bwa Sitaani.
Bwana asifiwe sana.
Mukama waffe yeebazibwe nnyo.
Njoo shabaha somo yetu ya leo.
Ekigendererwa Theme yaffe olwaleero twagala okutegeeza nti
Tunapenda tukujulishe ujue uko unatawaliwa na ufalme gani?
osobole okwezuula oba ggwe ofugibwa bwakabaka ki, bwa nsi oba bwakabaka bw'omu ggulu.
Ni wa dunia au ni wa mbinguni? Amen.
Mukama waffe yeebazibwe.
Jo, kila mtu anasema kama yeye ni mtu wa Mungu, alishaamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi.
Kubanga buli muntu agamba nti muntu wa Katonda, yamaze okukkiriza Yesu okubeera mulokozi we.
Ni kweli unaamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi.
Kituufu okkiriza Yesu okubeera mulokozi we, naye nga bwakabaka ki bw'okkiriza?
Mfalme gani ambaye unaamini? Ndiyo uko mwaminifu, unatawaliwa na ufalme gani?
Kituufu oli mukkiriza, naye nga bwakabaka ki obukufuga?
Hata wakati Yesu alikuya,
Kubanga Yesu bwe yajja ku nsi,
wanafunzi wake walimwambia tufundishe kuomba.
abayigirizwa be bamugamba nti tuyigirize okusaba.
Yesu akamwambia mtaomba hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje.
Yesu n'abagamba nti mujja kusaba bwe muti: Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo ligulumizibwe, obwakabaka bwo bukke. Kitegeeza nti abantu bano nga Yesu tanajja balina obwakabaka gundi obwali bubafuga, naye Yesu bwe yajja n'abagamba nti mutandike okusaba obwakabaka bwa Katonda busobole okukka, busobole okubafuga.
Ni kusema hapa watu kabla Yesu akuye balikuwa na ufalme fulani ambao ulikuwa na watawala. Sasa wakati Yesu anakuya, ndio akamwambia baanze kuomba ufalme wa Mungu ukuye ubatawale. Haleluya.
Mukama waffe yeebazibwe.
Ndio lengo ya somo yetu ya leo.
Ekigendererwa kw'okuyigiriza kwaffe okwaleero, kubanga oyeyita oli muntu wa Katonda naye ng'ofugibwa bwakabaka ki?
Juu unajiita uko mtu wa Mungu, unatawaliwa na ufalme gani? Unajiita uko Mkristo, mufalme gani Ukristo wako?
Weeyita oli mu Kristo, era
Mufalme wa mbinguni au mfalme wa dunia?
oli mu bwakabaka bw'omu ggulu oba obwakabaka bw'ensi?
Amen.
Mukama waffe yeebazibwe.
Na kwa kutaka kudunia
Era okuva ku nsi, nga mu nsi muno we tuli, okugenda mu ggulu waliwo ekkubo.
ambaye tunaishi mudunia, kwa kwenda kumbingu kuko njia, na ndio maana Yesu anajishuhudia.
Ensonga lwaki Yesu yejjulira nti bw'osoma mu kitabo kya Yokaana essuula 14 olunyiriri olw'omukaaga, Yesu n'agamba nti nze ekkubo, amazima n'obulamu, teri ajjawo eri Kitange okuggyako ayise mu nze.
Ukisoma mkitabu cha Yohane sura yake 14 mstari ya 6, Yesu anasema hivi: mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu akuje kwa Baba ila kwa mimi. Kumbe ni kusema kwa mtu kutoka huku kudunia kwa kufika kwa kumbingu kuko njia ambaye ile njia inabidi uijue.
Kitegeeza nti omuntu kuva ku nsi kuno okutuuka eri Katonda mu ggulu waliwo ekkubo. Ekkubo eryo osobole okulimanya.
Watu mingi wanajidanganya, watu mingi wanajitetea, wanajipika hata kukifua kama wataenda mbinguni.
Abantu bangi beerimbalimba, abantu bangi beegulumiza, abalala ne beegulumiza nti baligenda mu ggulu.
Utaenda mbinguni, njia unaijua?
Ewo omanye ekkubo erikutwala mu ggulu oba ogendayo.
Ambi yote utasikia sasa ilipotea njia, manake na mwanga muko njia.
Ennyonyi owulira nga yabuze ekkubo, kitegeeza ne mu bbanga temuli kkubo.
Sasa kwa Mungu hakuna njia, utapafika namuna gani?
Kati eri Katonda otuukayo otya?
Sema amina.
Ddamu nti amiina.
Amen. Na kwa kufika kwa Mungu kuko hapa katikati ni anga, maana espace.
Era awo waliwo ebbanga oba space.
Amen.
Amina.
Kumbe njia Yesu sasa vile neno la Mungu, tuongelee hapo njia, atuseme juu ya hii yenyewe ulikuwa unatembea.
Ekkubo, Yesu nga ekigambo kya Katonda, bwe tuba twogera ku kkubo tetugamba ekkubo eryakuleese wano.
Tu kama tukasema ni yenyewe ulikuwa unatembea,
Era singa tugamba ekkubo eryo lye wayiseemu, obanga Yesu ly'ekkubo, Yesu twazze tumutambulirako nga tumulinnyirira.
manake kama Yesu ndio njia, manake tulikuwa tunampanda Yesu mkongo, tulikuwa tunamtembelea. Hapana, tunaongea njia katika sehemu za roho ambaye Yesu ni neno la Mungu.
Nedda, twogerera ekkubo mu mbeera ez'omwoyo. Yesu ky'ekigambo kya Katonda, ekkubo lye
Njia yake ni Ya rohoni.
Okuyigirizibwa okw'omwoyo gw'omuntu, bw'obanga otandise okufuna ebikuyigirizibwa kw'ekkubo oba oyingidde mu kkubo, era bw'oyingira mu kkubo bw'ojja okumanya amazima, era amazima ago era ge gajja kukutuusa okufuna obulamu obutaggwaawo, kubanga Katonda mwoyo, era bonna abamukkiriza bamusinze mu mwoyo ne mu mazima.
Ni kusema we mtu wakati unaanza kupokea mafundisho ya rohoni, ni kusema unaingia munjia, na ukishaingia munjia ndio utajua kweli, na ile kweli itakufikisha unapata uzima, kwa sababu Mungu ni roho na wenye kumwabudu sharti wamwabudu katika roho na kweli. Amen.
Mukama waffe yeebazibwe.
Ndio maana wakati shetani alitupwa chini,
Ensonga lwaki Setaani bwe yasuulibwa ku nsi, yakka ku nsi bwe baamusuula,
alishukia kudunia, sio kuzimu.
teyatuukira okuzimu nga bwe mwolowooza.
Shetani alishuka kudunia, na wakati alishuka kudunia akaanza kutawala, kwa sababu hauwezi kuwa mfalme pasipo watu.
Sitaani yakka ku nsi, era bwe yakka ku nsi n'atandika okufuga, kubanga toyinza okubeera kabaka nga teri bantu.
Amen.
Mukama waffe yeebazibwe.
Na watu wa kwanza kupokea shetani, kukubali ufalme wake, kukubalia kutawaliwa na yeye, ilikuwa ni jamaa.
Era abantu abasooka okukkiriza Sitaani, okukkiriza obwakabaka bwe, okukkiriza nti okufugibwa naye, yali famire.
Bwana asifiwe sana. Ni kusema kujamaa
Mu famire
balikubali ufalme wake, balikubali kutawaliwa naye.
bakkiriza obwakabaka bwe, bakkiriza okufugibwa naye, naye n'abayigiriza empisa
Yeye naye akabafundisha madesturi na mila.
n'obulombolombo,
Amen. Na watu nao wakaipokea, hawakujua kama ni kubaya.
n'abantu nabo ne baaniriza, tebamanya nti kibi.
Ndio utakuta kila mtu iko na jamaa lake.
Ensonga lwaki ojja okusisinkana buli muntu alina famire ye.
Bwana asifiwe sana.
Mukama waffe yeebazibwe.
Ambaye ile jamaa iko na masheria zabo, ambaye ile masheria mtu hautaona kama ni kubaya.
Mu famire omwo balina amateeka gaabwe. Amateeka ago toyinza okugalaba nti bubi.
Amen.
Amina.
Akapanda mbegu mbaya,
N'asimbawo ensigo embi,
madawa,
eddagala,
ulozi, chuki,
obulogo, obutaagaliza, fitina, obussi mu famire.
fitina, mauaji hapa kujamaa. Ndio mafundisho alipaletea.
Byekuyigirizibwa enjigiriza gy'abaleetera.
Bwana asifiwe sana. Ndio maana utakuta kila mtu kujamaa yako, labda jamaa yako wao kuishi naye pamoja.
Bw'osanga buli muntu mu famire yaabwe, obanga tebabeerako ne famire yo, naye ffe ababeera ne famire zaffe, omanya nti ssenga gundi abeera mulogo,
Shibe yetu tuliishi na majamaa yetu. Mnajua kasi shangazi fulani ni mlozi. Haleluya. Babu mkubwa fulani ni mlozi.
oba kitaffe omukulu abeera mulogo, ate nga mubeera naye.
Na mnaishi naye. Shetani amuyue kama ni bubaya.
Temumanyi nti oba kibi, ne mubeera bwe mutyo.
Mnaishi vile. Ni mafundisho watu walipokea vile.
Abantu kwe kuyigirizibwa ne bakwaniriza bwe kutyo,
Bakaipokea vile. Na wanajua sasa baliwa mtu fulani ni fulani na fulani ndio.
era ne bamanya nti eyesse gundi ye gundi ne gundi, naye nga famire tebayinza okuleka nga babeera naye.
Me jamaa itaachana biko. Haleluya. Amen.
Amina.
Ni kusema hapa watu bakakubali ufalme wake, bakatawaliwa naye.
Abantu bano ne bakkiriza obwakabaka bwa Sitaani, ne bafugibwa naye.
Na ndio utakuta kila mtu anakwambia asili ya kwetu inasema hivi.
Ensonga lwaki ojja okusanga omuntu nti obulombolombo bw'ewaffe bagamba bwe bati, obulombolombo bw'ewaffe tetuula ku era ewaffe omukyala tatuula mu ntebe mu ddiiro.
Asili ya kwetu hatukalaki yule ya kinu. Asili ya kwetu mwanamke ikalaki mkiti msalo. Bwana asifiwe sana.
Mukama waffe yeebazibwe.
Akulake kuku na mke wake na mkwe wake.
Era atalya nkoko ne muko.
Amen. Ni kusema wewe mwenyewe unasema unaamini Yesu.
Bw'agamba nti okkiriza Yesu,
Wakati uko unatumikia ile masheria, automatiquement jamaa iko na kukontrole.
bw'obanga okolera ebwo obulombolombo, era famire ebeera econtrollinga.
Bwana asifiwe sana. Hata utoke hapa uende Bulaya,
Ne bw'obadde ogenze Bulaaya, famire ebeera ng'econtrollinga.
jamaa iko na kukontrole. Ni kusema uko chini ya utawala wa dunia au wa shetani, bila wewe kujua.
Kitegeeza oli wansi w'obukulembeze bwa Sitaani oba bw'ensi, nga gwe tomanyi, naye nga weepanka n'oyimirira n'oyogera mu maaso g'abantu nti ewaffe obulombolombo bugamba bwe buti.
Na uko fier na uko unaongea mbele ya watu, asili ya kwetu inasema hivi. Na utakuta mtu ni pastor, ni evangelist, anakwambia hapa kwetu kumwasili ya nini?
Osanga omuntu musumba era mumubuulizi, naye n'akugamba nti wano ewaffe.
Amen.
Mukama waffe yeebazibwe.
Njoo sema mafundisho ya leo.
Ekigendererwa ky'okuyigirizibwa kwaffe okwaleero, tukuggye mu bulombolombo
Tunapenda tukutoshe muasili. Amen. Tukutoshe muasili ya jamaa.
tukuggye mu bulombolombo bw'ensi, osobole okubeera mu bulombolombo bwa Katonda oba mu mpisa eza Katonda.
Tukufundishe asili ya Mungu. Amen. Na ukikuta mtu fulani angali natumikisha asili ya kwako, ujue kama ushi mwanafunzi wa Yesu.
Bw'osisinkana omuntu gundi ng'akyakola obulombolombo bw'ewaabwe, Manya oyo si mugoberezi wa Yesu. Mukama waffe yeebazibwe.
Amen. Na leo hii tunakuya kukutangazia kama ungali natumikisha mila fulani fulani ya jamaa, madesturi fulani fulani ya jamaa, tangia leo iache.
Naye olwaleero luno tuzze kubuulira, obanga okyakozesa obulombolombo, empisa bwe ziti eza famire, ezo olina ozireka.
Kwa kweli utashikia kujamaa, ukikula kama kuna mimba,
Kituufu, omanyi ku famire bw'olya ng'oli lubuto,
unakula samaki ya butelezi, mtoto atagonjwa.
ng'olidde esamaaki emiseerera, bamanyi nti omwana wajja kulwala.
Na ni kweli ukikula tu mtoto anafanya nini?
Naye ate nga bw'olya omwana alwala.
So, mbona huyu mwingine mwenye kuna mimba alikula samaki ya butelezi, yeye agonjwa?
Oyo omulala alina olubuto alidde ekyennyanja ekiseerera, naye ye talwadde.
Haleluya.
Amiina.
Sema weye uko unatawaliwa mfalme wa jamaa ambaye ni ufalme wa dunia wa shetani.
Kitegeeza ggwe era okyafugibwa obwakabaka bwa famire, ate nga bwakabaka bw'ensi oba obwa Setaani.
Amen.
Mukama waffe yeebazibwe.
Na wakati watu walipata shida mwili ufalme, wakapata magumu, watu wakasema tutafia.
Era abantu bwe bafuna obuzibu mu nsi ne bafuna obuzibu, n'abantu ne bagamba tujja kufiira wano.
Ndio maana vya kujamaa vinaishiaka wapi?
Era ebya famire bikoma ku famire.
Amen. Hata balikuia baba yako hauna jamaa.
Obanga bakutira taata, tolina ky'onookola.
Na wewe utaenda kutafuta dawa na wewe uwe mradi huwa baba yako.
Era naawe ojja kunoonya eddagala ote yakutira kitaawo.
Watu wakaona kama wanapata shida, wanakandamizwa.
Abantu ne balaba bafunye obuzibu bungi, babonyaabonya, ne bagamba nti nedda.
Watu wakasema hapana. Amen. Soma kwa kitabu
Soma ekyawandiikibwa.
au twende tutasoma tu. Amen.
Amina.
Watu wakasema tutafia hapa kujamaa.
Abantu ne bagamba tujja kufiira ku famire.
Inafaa tutafute mtu wa kutusimamia, mwenyewe atakuwa anatutetea mu mashida.
Tugwanira okunoonya omuntu oyo anaabeerangawo ku bizibu byaffe.
Ndio ikakuwa mwanzo wa kuunda serikali.
Ne kibeera ntandikwa era okuteekawo obwa gavumenti, nti okuyitira mu gavumenti bajja kutandika okubalwanirira mu bizibu byabwe.
Watu wakatumainia kama kupitia serikali itaanza kuwatetea mu mashida zabo. Amen. Shetani naye hakuchoka,
Setaani naye teyakoowa, n'ayingira wano mu gavumenti.
akaingia mserikali. Wakati alipofika mserikali, akafundisha watu siasa.
Bwe yajja mu gavumenti n'ayigiriza abantu siyaasa oba sayansi,
Amen. Ambaye inaitwa politiki.
oba mu luzungu gwe bagamba politics.
Na sasa alifundisha watu politiki,
Era bwayigiriza abantu siyaasa
ikabaletea chuki, fitina.
ne baleetera obukyawi ne fitina.
Ndio unakuta msiasa amkwake urafiki.
Era osanga mu siyaasa tewabeeramu mikwano.
Amen.
Mukama waffe yeebazibwe.
Unakuta huyu mtu ulimuita mzuri akwe garde corps wako,
Oyo wamuyise bulungi abeere bodyguard wo, naye enkya n'akutta.
kesho anakuua. Unakuta mserikali batu banauana saa yote, banatiliana masumu, banafia maposte,
Osanga mu gavumenti abantu battiganya, bebeewa obutwa nga baagala kwegamba obukulembeze eza
maparti politiki, batu banachukiana juu ya nini?
political parties beekyawa, kubanga obwakabaka bwa Sitaani.
Ni ufalme wa shetani ambaye yeye alibafundisha tu siasa, na ile siasa inaleta tu chuki, fitina na mauaji.
Yabayigiriza siyaasa, ate siyaasa eyo nereeta efitina, nereeta obukyayi n'obussi.
Ndio utakuta manifestation kidogo watu wanakufa.
Osanga akapate katono abantu bafa.
Ujiulize, unafia Kamerhe mwenyewe unamfia hakujui,
Weebuuze muba mufiira ki? Kameero era gw'olwanirira takumanyi, Museveni kennyini tomumanyi, naye n'owulira nti wano omuntu ayogera naye kikusindika tokimanyi.
Tshisekedi mwenyewe unamfia hakujui. Me utasikia maneno ya Tshisekedi hapa huko mubarabara, kinakusukuma haujui. Ni kusema ni ufalme wa shetani.
Bwakabaka bwa Sitaani.
Bwana asifiwe sana.
Mukama waffe yeebazibwe.
Unakufa unapotea bure.
Ofa n'obula.
Soma kitabu
Soma ebyawandiikibwa.
Tayari
Yohana
Yokaana
kitabu cha Yohana sura yake 8
sura 8 43.
ssuula ya 8:43, John chapter 8 verses 43.
8:43 ya Yohana. Kichwa ya andiko inasema ufungulifu wa kweli.
Okay.
43 yake inasema hivi: maneno gani hamuwezi kufahamu usemi wangu?
Jean 8 43 44.
Okay.
Twende.
Maneno gani hamuwezi kufahamu ufalme wangu?
Okay.
Ni kwa sababu hamuwezi kusikia neno langu.
Sababu hamwezi kusikia neno langu. Okay, twende.
Ninyi wa baba yenu Shetani,
Asema nyinyi wa baba yenu shetani.
Mmwe kitammwe Setaani
Aha.
na tamaa za baba yenu mnataka kuzifanya.
Aha.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo,
Asema yeye alikuwa muuaji tangio nini?
ye yali mussi kuva olubereberye.
Ndio maana hapo utakuta mauaji, watu wanakufa.
Y'ensonga lwaki awo ojja kusanga abantu bafa nnyo, tebalina yadde abalwanirira.
Habana wa kubatetea. Okay, shabaha watu kuunda serikali ni juu ya nje kutetea watu.
Ate ng'abantu okuteekawo gavumenti Esobole okubalwanirira.
Mimi unakuta serikali kazi yake ni kuua watu.
Naye ate gavumenti omulimu gwayo kutta, kubanga bwakabaka bwa Sitaani, bwakabaka bwa nsi.
Njoo ni ufalme wa shetani. Ni ufalme wa dunia. Haya, twende papa.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo na
Okay? Hakukaa.
hakukaa katika kweli, kwa sababu hakuna kweli ndani yake.
Okay? Hakukwake kweli. Ndio unashikia mapoliticiens wanakuambia
Era aba politician bakugamba nti
politiki ni demagogie. Ni bongo.
era bakugamba nti political bulimba, nnonda nja kukolera bwenti, nja kukolera bwenti.
Haleluya. Ndio utashikia municha kule. Tabafanyia hivi, tabafanyia hivi. Akisha kupanda anakusahau.
Bw'amala okubeera n'akwerabira.
Amen.
Amena.
Hakukwake kweli. Iko nawaza hivi anakuambia hivi.
Tewabeerawo mazima. Alowooza bw'ati n'akugamba kino.
Amen.
Amena.
Ni ufalme wa shetani.
Wakati anaposema uongo,
Bwakabaka bwa nsi,
Ehe.
anasema yaliyo yake mwenyewe,
Haiko ya Mungu.
tayogera bya Katonda.
Amen.
Amena.
kwa sababu yeye ni muongo na baba ya uongo.
Soma maandiko. Haleluya.
Mukama waffe yeebazibwe.
Ndio tunateseka hapa Kongo.
Y'ensonga lwaki Kongo tuli mu kubonaabona.
Bwana asifiwe sana.
Mukama waffe yeebazibwe nnyo.
Baba wa uongo, ufalme wa shetani.
Taata wa bulimba,
Okay, batu bote biko natia matumaini kama serikali itasaidia.
ate ng'abantu bonna bateekawo okukkiriza kwabwe nti gavumenti ejja kuyamba.
Amen.
Mukama waffe yeebazibwe.
Luka
Kitabu cha Luka
3:13-14.
3:13 hadi 14 ya Luka
Luke chapter 3 verses 13 to 14.
3:13 hadi 14.
Yokaana essuula 3:13-14.
Yohana Mbatizaji, kichwa ya andiko 13 yake nasema hivi: akawaambia
Okay. Akawaambia Yesu, akaanza kumuuliza makestio.
N'abagamba nti bali bamubuuza ne bagamba nange bwe munambuuza nga bwe tugobera ebigambo bya Katonda, siyinza okubeera gavana, siyinza okubeera muserikale, ekyo kibi.
Sasa vile uko unaanza kuniuliza. Maana vile unafuata maneno ya Mungu, siwezi kuwa gouverneur, siwezi kuwa soda. Maana yake ni zambi. Amen.
Amena.
Soma maandiko
Soma
13,
13.
ebyawandiikibwa.
akawaambia msitoze kitu kupita ruhusa yenu.
Akawaambia asema msitoze kitu kupita ruhusa yenu.
Era temusabanga ekisinga ku kye mwagala.
14.
14.
Na askari tena wakamuuliza wakisema, na sisi tufanye nini?
Wakemuuliza tena, na sisi tufanye juu kazi yetu ni ya kuua?
Naffe tukole ki kubanga omulimu gwaffe gwa bussi?
Akawaambia,
Akawaambia
N'abaddamu nti
msifanye jeuri
msifanye jeuri,
temukola ekyejo,
hata kwa mtu mmoja,
msifanye jeuri hata kwa mtu mmoja,
msishitaki mwingine kwa uongo.
msishtaki.
era temuwaaba omuntu omulala mu bulimba.
Haleluya. Ni kusema mtu wa Mungu unaweza kufanya kazi mserikali, lakini ile kazi isikukosanishe na Mungu au isikukosanishe na jamaa au na watu wenzako.
Omuntu wa Katonda oyinza okukola omulimu mu gavumenti, naye omulimu ogwo naye guleme okukwawula ne Katonda, oba guleme okukwawula ne famire oba n'abantu banno.
Tosheka na mshahara wako.
Kwegamba
Msishitaki mwingine kwa uongo,
Aha.
kkiriza omusaala gwo gw'ofuna.
tena mfurahi na mshahara yenu.
Amen.
Amina.
Madetournement, matracasserie, una créé mtu infraction, juku komanda, juku, haleluya.
Naye omuntu kubanga oli komanda, kubanga oli muserikale, abantu ne babeera n'obuzibu.
Pale unakuwa na problem. Kuwa komanda sio shida, kuwa soda sio shida, metosheka na mshahara, usistaki mtu kwa nini?
Okubeera muserikale si kizibu, naye nga sanyukira omusaala gwo ate towaayiriza muntu.
Kwa uongo. Amen.
Amena.
Ufalme wa shetani.
Obwakabaka bwa Setaani.
Na ndio maana hauwezi kuwa ufalme wa shetani.
Ensonga lwaki toyinza okubeera mu bwakabaka bwa Setaani
Amen. Kama uko mambre, hauko mambre, hauwezi kuwa mserikali.
bw'obanga toli mmemba.
Haleluya.
Amena.
Haleluya.
Amena.
Ndio maana utaona maministre ni mpaka bale bale bavielu ba kila siku.
Ensonga lwaki ojja kulaba era abaminisita ne bali b'omanyi, ojja kusoma n'omafuna zi diguri, naye tolibeera minisita olunaku n'olumu.
Utasoma masomo yako hapo unapata lisanse, hautakuwa ministre hata siku moja. Juu ya nini? Ndio banaita niloge nini. Haleluya.
Amena.
Ni kupendeza, tumaini ufalme wa nini?
Era abisanyusa naye nga bwakabaka bwa Sitaani.
Amen. Hapa naye kujama.
Ne wano ku famire, Amena.
Amen. Utakuta na chef de famille
Ne mukulu w'ekika alina obwakabaka bwe.
yuko na ufalme wake, anatafuta akisema batu bote mfamili wafani
Ano bw'ayogera abantu bonna mu famire ne bakankana.
na chef de localité na chef de groupement, hautatawala kama huko muufalme.
N'owa gurupu toyinza okufuga nga toyina obwakabaka bw'oyimiriddeko.
Amen. Ndio utashikia hata ni baba alikufa hawawe kurithi, ilikuwa bafanye ceremony.
Obanga taata afudde, okubeera musika balina okukolera omukolo gundi.
Ufalme wa shetani.
Obwakabaka bwa Setaani.
Sasa kama mimi ndio héritier.
Obanga nze
Amen. Sio mimi si vitu hivi ni vyako wewe ndio mkubwa patia.
obanga nze omusika, lwaki temungamba ebintu bino byange?
Hii maseremoni tena
Lwaki kati emikolo emirala
ndio utaona ile vitu kuna bafata na kuna tekete iko na tesa watu ndani ya kanisa.
ebintu ebibeera bagoberera bibeera bisumbuwa abantu mu kanisa?
Ile magumu yote unakuwa unapatia kanisa.
Obuzibu bwonna obuleetera ekkanisa, kubanga gwe okyasaamu ekitiibwa famire yo, okyasaamu ekitiibwa obulombolombo bw'ewammwe.
Okay, wewe ungali naheshimia jamaa yako, ungali naheshimia masheria ya kwenu, utatoka kumikono ya jamaa siku na utafika mkanisa, mizigo yako yote unaleta mkanisa.
Otuuka mu kanisa, emigugu gyo gyonna n'ogireeta mu kanisa, naye gwe wavuddeyo mu famire yo,
Eske wewe ulishatoka kwa mjamaa yako? Yeah? Ulishatoka.
walese
Madao ulishaacha.
eddagala, walese
Sitagusa. Bwana asifiwe sana.
eyo, sijja kuyitayo nnyo.
Bapapa wanateseka.
Abataata bo mukira zibasanze, Mukama abayambe.
Bapapa pole. Mungu abapati pole. Amen. Wakati watu walitatiziwa hapa kwa serikali, bakavamiwa.
Era abantu bwe babonyabonyezebwa nnyo ne batuulirwa ekyagendero ky'abantu okuteekawo gavumenti, baali bamanyi nti gavumenti ejja bayamba, era ne mu gavumenti wabeerayo amazima.
Kile watu kuunda serikali walikuwa wanajua kama serikali itaanza kubatetea. Meku serikali hakukwake haki. Unaanza uwa mtu leo.
Oyinza okutta omuntu olwaleero
Amen. Banakubeba ku justice.
ne bakutwala mu justice, n'onoonyayo looya n'akwogera, naye waliwo amazima wano?
Unatafuta avocat. Na unaganya. Eske kuko haki hapa?
Tewali.
Uliloka mtu.
Walooza omuntu, amena, nate kituufu wamusse n'omutwala,
Amen. Na ulimuua kweli. Unamubeba ku serikali. Kuona yeye huyu huyu ndio yuko hapa.
kubanga oyo yennyini yali wano n'agamba leeta ekiraga
Anakwambia leta preuve. Haleluya. Ah, nililota. Ah, wanakusingizia ile ndani.
waloose. Kati omuwaayiriza yingirayo ne bakusiba.
Amen.
Amena.
Ni kusema ni yeye huyu huyu
Ye muntu omwoyo yali ku famire era ali ne mu gavumenti.
ndio yuko hapa kujamaa na iko hapa. Bwana asifiwe sana.
Mukama waffe yeebazibwe.
Hapa hakuna sheria, hakuna haki, ndio ni ufalme wa shetani.
Awo tewabeerawo mateeka, tewabeerawo amazima, kubanga bwakabaka bwa Sitaani.
Wakati watu waliona kama wanateseka, watu wanatabika, watu wakasema njia moja ni moja tu, usaidizi tutapata,
Abantu bwe baalaba nti babonyaabonye nnyo, abantu babonyaabonyezeddwa nnyo, abantu ne bagamba tulina okufunayo ekkubo limu, tukole ekkanisa, kubanga mu kkanisa eyo Katonda ajja kutandika okutuyamba ye kennyini.
tufanye kanisa. Muli mkanisa Mungu ataanza kutuintervenir. Haleluya.
Mukama waffe yeebazibwe.
Haleluya.
Amina.
Na wakati watu walipofanya kanisa, shetani akuacha, akaingia mkanisa.
Abantu bwe bakola ekkanisa, Setaani naye n'ayingirawo.
Ndio mtu anadhania alishakimbia shetani, anakuwa mkanisa, kumbe shetani iko mu.
Omuntu n'alowooza amaze okudduka Setaani, ali mu kkanisa, ate nga ne Setaani naye waali awo, ali mu controlling ekkanisa eyo.
Ndekula contrôler ile kanisa. Wakorinto
Second Corinthians
Kitabu cha Wakorinto wa pili
11
11,
chapter 11
13 14.
verses 13 to 14.
Wakorinto wa pili 11 mistari midogo ya 13
Ekitabo ky'Abakolinso ekyokubiri essuula 11 olunyiriri lwa 13 mpaka ku lunyiriri lwa 14.
hadi 14. Mitume ya uongo ni kichwa ya andiko.
Haleluya.
Mukama waffe yeebazibwe.
Mitume ya uongo kichwa kia nini? Ndio utashikia kila mtu akitoka tu Kongo kufika Kampala, Mungu alinituma.
Abannabbi ab'obulimba, buli ava e Kongo bw'atuuka wano e Kampala, Katonda yantumye.
Haleluya.
Amena.
Kila mtu Mungu alifanya nini?
Buli muntu Katonda yamutuma.
Sasa Kampala hakuna makanisa.
E Kampala yo tewabeerayo makanisa.
Wewe balikutuma letaka message sasa.
Baakutuma kale leeta message, muleke ekibi, Yesu ali mu kkubo.
Oh, mwache zambi, Yesu anakuwa munjia. Ndio message Mungu anakutumia. Hivi vitu si hatuvijua kila siku.
Message Katonda gy'akuwa, bino ebintu bulijjo tetubimanyi.
Shata pastor wetu anatuhubiriaka.
Musumba waffe naffe atugamba bw'ati,
Haleluya. Mitume ya nini? Ya uongo.
bannabbi b'obulimba,
Amen. Mitume ya uongo. Amen.
abakabaka b'obulimba.
Soma kabisa.
13 yake inasema hivi mwalimu, maana hawa ni mitume ya uongo Wenye kutenda kazi kwa hila.
15. Aha. Asema mitume ya uongo banatenda kazi kwa nini? Yeye anafanya kanisa, wewe unadhania ni kanisa, me ye haiko pale juu ya kuokoa nafsi yako, me ye kuna vizia quelque chose huko tu.
Akola ekkanisa n'olowooza nti kanisa, ye tali awo olw'okulokola obulamu bwo, naye ye afa ekyo ky'olina kyatagetinze.
Utakuwa mkanisa utasoma. Haleluya.
Amena.
Ni projet atafanya ye na watoto bake bataendelesha maisha.
Alina pulojekiti gy'akola ye n'abaana be, banaatwala batya obulamu bwabwe oba banaatambuzaamu obulamu bwabwe.
Visa yake kikuya leo, anaita muyomba wake ku village, alikuwa anachunga mangombe, anakuya pale anakaa.
Visa ye bw'ejja olwaleero, ayitayo kojjaawe eri mu kyalo alunda ente, n'ajja n'amulekawo ku kanisa.
Haleluya.
Amena, amena.
Haleluya. Twende papa.
Maana hawa ni mitume ya uongo wenye kutenda kazi kwa hila, wakijigeuza wenyewe kuwa mitume ya Kristo.
Okay? Kwa hila anakuonyesha wanajigeuza wenyewe, anajifanya mtu wa Mungu.
Ne beefuula bo bennyini, ne beefuula muntu wa Katonda.
14. Wala si ajabu, kwa sababu shetani mwenyewe anajigeuza hawe malaika ya nuru.
Haiko ajabu. Shetani mwenyewe. Haleluya.
Amena, amena.
Haleluya. Yaani shetani meso anafika mbele yako na malaika wa nani?
Setaani naye bw'ajja mu maaso go n'alabika malayika w'ekitangaala.
Juna yeye anabeba tu nini? Biblia. Ukimwona na Biblia na koti ni nani?
Bw'onoomulaba ne Bayibuli ne kkooti n'akaana akalaga nti mubuulizi.
Na polo pastoral. Utasema ni shetani. Haleluya. Naongea mbaya.
Njogedde bubi,
Godwin. Naongea mbaya.
njogedde bubi.
Bwana asifiwe sana.
Mukama waffe yeebazibwe.
Bon, mimi najua ni kweli, hata kama naweza kukuluma, me univumilie, haiko mie.
Manyi nti kituufu kiyinza okukuluma, naye ngumiikiriza, naye si yenze.
Bwana asifiwe sana.
Mukama waffe yeebazibwe.
Inatoka ni ndani ya maandiko.
Bivudde mu byawandiikibwa.
Isa, ukienda kuuliza pastor wako, asema ile mitume ya uongo biko wapi?
Oluvannyuma bw'onoobuuza omusumba wo, ajja kugamba abannabbi ab'obulimba bali ludda wa?
Haleluya.
Amen.
Atakwambia njoo makanisa ingine.
Ajja kugamba nti ekkanisa ezo endala.
Ukiwa kuniuliza mimi, nitakwambia si njoo makanisa ingine.
Bw'onombuuza nange ne kugamba ge kanisa eyo, n'obuuza omulala n'agamba kanisa endala
Ukiuliza ule, anakwambia njoo makanisa. Haleluya. Ya wapi sasa?
y'eri ludda wa ey'obulimba.
Amen.
Mukama waffe yeebazibwe.
Ndio maana Yeremia anasema mzuri.
Y'ensonga lwaki Yeremiya n'ayogera bulungi.
Sikutuma manabii hawa,
Si abannabbi abasaabatumye,
lakini walienda mbio.
naye bo baagenda mangu,
Wala hawakukaa mubaraza yangu.
naye nga tebaatuula mu gundi singa bali in my meeting, bandibadde bategeeza abantu bange ebigambo byange.
Kama wengekaa mubaraza yangu, wangesikilizisha watu wangu maneno yangu. Haleluya. Ndio unakuta huko vague, utakuta mtu leo kumwikanisa, kesho kesho mwii, hakuna neno ya kumfaidia,
Omuntu ali mu eno kanisa endala mwenkya, kubanga tewaliwo ekigambo ekimubudaabuda,
hakuna mafanikio ya kiroho, ni mafanikio ya kimwili tu.
talina by'omwoyo by'afunamu, kubanga afunamu eby'omubiri.
Pokea baraka, pokea visa.
Funa omukisa, ojja kufuna visa,
Haleluya. Sasa kama kanisa ni njia ya baraka na visa, huyu tajiri mwenyewe alishajiwinia, utamuhubiri nini?
obanga kanisa mikisa. Kati oyo mugagga yagaggawala edda, onoomubuulira ki?
Ndio watu wote morali ilisharibika, wanakuwa nakuya mkanisa ni kutafuta utajiri.
Kati abantu bonna bayonoonose, bajja mu kanisa obanoonya bugagga.
Ake mkanisa mtu iko nakuya ni kutafuta Mungu, me utajiri ni akili.
Ate nga mu kanisa muno omuntu alina okujja okunoonya Katonda, naye obwakabaka ge magezi, obugagga magezi.
Haleluya.
Amena.
Utajiri ni akili.
Obugagga magezi, amagezi ge gakuwa
Akili ndio hii tu nakupatia ujue dunia inatembea namna gani, dunia isionekane inatembea namna gani.
omanye ensi etambula etya, ensi etalabika etambula etya.
Haleluya. Amen.
Amena.
Watu wangu wanapotea kwa sababu ya kukosa nini?
Abantu bange babuze olw'obutamanya.
Juu mtu akisha kufika tu mkanisa pale, anaanza imba mule, anajua ataenda wapi?
Omuntu bw'atuuka mu yeekaalu n'atandika okuzina, amanyi nti agenda mu ggulu.
Umuulize utaenda mbinguni, njia unaijua?
Omubuuza, ogenda mu ggulu ekkubo limanyi oba ekkubo erigenda mu ggulu liri ludda wa?
Njia kwenda mbinguni kwa wapi? Tutaenda tu, atashuka mwanga, tutamulaka mwewa.
Tujja kugenda, ajja kukka mu bbanga, tujja kumusinza mu bbanga.
Sasa ile fenomene itakuwa namna gani ya kumulaka mwewa?
Kati eyo phenomena eneebeera etya ey'okumusinziiramu?
Benye Bulaya isa biko bushiku, sio mchana, batakuwa mkulala.
Abali Bulaaya lwa ssaawa zino bali kiro.
Yesu akikuya batayua ye.
Kati Yesu bw'anajja eno emisana ewaabwe ekiro banaamanya batya?
Haleluya. Ase itakuwa maajabu ya Mungu.
Era wajja kubeerawo ebikulu bya Katonda. Moyo wangu mimi, moyo wangu mimi, mimi ni tayari kwa kupata uzima.
Haleluya.
Amen.
Kuona watu hawapendi shetani
Okulaba abantu tebaagala Setaani,
Batu bakaanza kutafuta njia namna gani batenda kwa Mungu.
era abantu ne batandika okunoonya ngeri ki gye batuuka eri Katonda.
Na wakati alijua watu hawampende, watu biko natafuta njia kwenda kwa Mungu, shetani akuchoka,
Era nga kituufu abantu tebamwagala, abantu banoonya ekkubo erigenda eri Katonda, naye Setaani teyakoowa,
akakujiinterpose hapa muanga, mu espace.
naye n'atuula awo mu bbanga, mu space awo.
Amen.
Ameena.
Tu wakati watu wanapoomba, yeye anabajibia, na wakati anapobajibia watu wanasema Mungu wa kweli.
Abantu bwe banaaba basaba, ye aba abaddamu, era bw'anaabaddamu ne bagamba Katonda w'amazima.
Amen.
Amena.
Ndio ile mapepo yote kwa village tulikuwa tunaonaka,
Emyoyo gyonna embi gye twalabangamu, bw'ofuna ekizibu
ulipata problem, unaenda ujue ulipata shida namna gani, bajaja banapika mangoma, banavala mangozi, banakuambia shida yako na ni ya kweli.
tomanyi wafunye ekizibu mu ngeri ki, bajjajja ne bakuba ne bambala ne banakutandika okukubuulira ekizibu kyo n'omanyi kyali, naye manya akyusizza azze wano.
Mais alisha changer formule, anakuya. Amen.
Amena.
Ndio watu wanapokea Roho Mtakatifu, kumbi ni pepo chafu.
Abantu ne batandika okufuna omwoyo omutukuvu, ate nga mwoyo muzibu
Ile pepo chafu inafanya kazi ya kuprofetize watu.
era ne kutandika okukola omulimu gw'okuwa abantu obunabbi.
Na ndio mtu akipia mkanisa kama ya mprofetize anasema hakuna Mungu.
Bw'otuuka mu kanisa, bw'obanga tonaba kumuwa n'agamba eyo ekkanisa temulimu Katonda.
Haleluya. Efeso
Ephesians
Waefeso 2,
2:2
chapter 2 verses 2.
au anza 1:2 tu tusikie.
Abeefeso essuula 2 olunyiriri olusooka olwokubiri.
kitabu cha Waefeso sura yake ya 2 mstari wa kwanza na tutashuka pale.
Okay.
Wokovu mkubwa ni kichwa ya andiko.
Okay.
Moja kinasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa yenu na dhambi yenu, mulizotembea ndani yao zamani kwa kufuata mwenendo wa ulimwengu huu,
Moja nasema. Okay? Okay? Kwa kufuata mwenendo wa ulimwengu huu,
kwa kufuata ufalme wa uwezo wa anga,
Mfalme wa uwezo wa anga.
Okugoberera kabaka ow'obuyinza bw'ebbanga.
roho yule anayetenda kazi ndani yenu sasa,
Soma mzuri papa wewe.
roho yule anayotenda kazi sasa ndani yenu, roho yule anayetenda kazi sasa ndani ya wana wa kuasi.
Haleluya.
Mukama waffe yeebazibwe.
Rudia 2.
Tunarudia 2.
Okay.
Tunarudia kwa usikivu mwema.
Mama uko wapi? Uko sikia? Eh? Ha? Twende.
Mulizotembea ndani yao zamani
Asema batu balitembea ndani yao zamani, biko hapa, biko hapa, biko hapa, biko natembelea tu ule ule mtu mmoja.
Abantu batambulirawo ne batambula muno muno muno, era batambulira oyo Katonda omu
Aha.
kwa kufuata mwenendo wa ulimwengu huu,
Kufuata mwenendo wa ulimwengu huyu.
okugoberera embeera z'ensi.
kwa kufuata ufalme wa uwezo wa anga,
Okay? Mfalme wa uwezo wa anga.
Kabaka ow'obuyinza bw'omu bbanga
Aha.
roho yule anayotenda kazi sasa ndani ya wana wa kuasi.
Asema ye naye ni roho mwenye kufanya kazi ndani ya wana wa nini?
nagwo mwoyo okukola emirimu mu abo aboonoonefu.
Bwana asifiwe sana.
Mukama waffe yeebazibwe.
Ndio unakuta kila mtu ni mchakazi.
Olina okusanga buli omu yenna nabbi, talina kigambo kipya kyajja kuwa ekikuleese okwonoona, ekikwagatta ne Katonda.
Hakuna neno atakupatia ya kukuachisha dhambi, ya kukupatanisha na Mungu, apart prophecy. Mungu anasema. Mungu anasema.
Katonda agambye, Katonda agambye, Katonda yandaze.
Mungu alinionyesha. Haleluya. Wasema Mungu yuko pale. Utatoka tena mwile kanisa.
Aboogera Katonda bali wano. Olina ogaanamu ekkanisa.
Ndio utaona mtu leo alienda wanamwambia maneno yake.
Enkya n'agenda ne bamugamba n'enkeera n'enkeera.
Kesho wanaenda wanakuambia maneno yake. Kesho finalite yako ni nini? Haleluya. Okay, shetani yeye ni mjanja.
Setaani ye mujanja nnyo, alakimanya nti abantu tebamwagala,
Alijua kama watu hawampende. Pour aganye monopole. Ndio maana anashanjia kama formule.
era ensonga lwaki akyusa.
Utakuta hapa makanisa iko kama 50.
Ekkanisa ziringa 7.
Kama 5000 hatujui. Hii makanisa yote banaifanya juu ya nini?
Ekkanisa zino zonna bazikoze ku lwaki?
Sasa kama tuko ni juu ya Mungu, si tufanye kanisa yetu moya batu ba Mungu.
Obanga tuli wamu Katonda, lwaki tetukola ekkanisa emu eya Katonda?
Amen.
Amina.
Ni kusema hapa batu bote ni batu ba moya.
Bano abantu bonna bali bamu,
Biko na mafundisho moya ya shetani.
balina enjigiriza emu ya Setaani ey'oku famire, ojja gisanga awo era erino mu kanisa.
Hii mafundisho ya kujamaa utakuta iko hapa na iko hapa. Juu hapo utakuta kuko mauaji, batu banauana.
Wano abantu batta, wano abantu batta, era ne mu kanisa abantu battiggana.
Hapa kwa serikali batu banauana, na hapa mkanisa batu banauana. Mapastor kwa mapastor banatiliana sumu. Mungu gani?
Abasumba n'abasumba beewa obutwa. Katonda kyoyo bwakabaka bwa Setaani.
Ufalme wa shetani. Batu mkanisa banatendeana mabaya, banaharibu maisha ya benzabo.
Abantu mu kanisa beewa obubi, boonoona obulamu bwa bannaabwe.
Haleluya.
Mukama waffe yeebazibwe, kubanga bwakabaka bwa Setaani.
Nikuona ni ufalme wa shetani. Utakuta hapa batu wanachukiana, hapa chuki iko na mkanisa chuki.
Bantu balina obukyayi, ne mu kanisa bukyayi, ne mu gavumenti bukyayi.
Unamchukilia, Oh, alivala super.
Kati lwaki oba omukyawa? Oba ayambadde sipeeri?
Nani alikuambia uolewe na bwana mwenyewe ana uwezo wa kukuzia super?
Ani yakusindika ofune omusajja atalina maali?
Haleluya. Oh, alivala kabelo. Haleluya.
Ameena.
Tuambie bwana wako na wako zika belo. Ufalme wa shetani.
Obwakabaka bwa Setaani.
Amen.
Amena.
Sasa ujiulize, walitupa shetani kudunia.
Weebuuze kaakano, owasuula Setaani ku nsi kati ali ludda wa?
Iko wapi? Mjamaa, mserikali na mkanisa.
Mu famire, mu gavumenti ne mu makanisa.
Wakati ungali naishi na chuki, unashukia ndugu yako ndani ya kanisa, unaishi na fitina, ujue kama weshi wa Mungu, wewe ni wa shetani.
Obanga okyalina fitina, okyawa munno, olina fitina, omanye nti toli wa Katonda, oli muntu wa Setaani, kubanga oli mu bwakabaka bwa Setaani.
Chuki ni ufalme wa shetani, fitina ni ufalme wa shetani. Haupende mwenzako kuendelea.
Toyagala munno agende mu maaso.
Amen.
Amina.
Ndio shabaha ya mafundisho yetu ya leo.
Yekigendero ky'enjigiriza ya leero, ekigendero ky'ekkanisa Yesu Kristo,
Ndio shabaha ya kanisa ya Yesu Kristo. Upate kupokea mafundisho.
osobole okufuna okuyigirizibwa kuno, tukuggye mu bwakabaka bw'ensi, tukuyigirize mu bwakabaka bw'omu ggulu, obwakabaka bwa Katonda era n'obwakabaka bwa Kristo, obeere mu ggulu emirembe gyonna.
Tukutoshe mfalme wa dunia, tukuingiza mfalme wa mbinguni, ufalme wa Mungu na ufalme wa Kristo, uishi milele mbinguni. Amen. Amen.
Amena.
Leo wakikuuliza shetani kudunia iko wapi, utasema nini papa?
Leero bwe banaakubuuza Sitaani ali ludda wa, onoddamu ki?
Iko wapi? Iko kuzimu, iko wapi?
Ali ku zzimu, aliwa?
Ha? Wapi sasa?
Aliwa?
Angani, ase angani. Haleluya.
Amena.
Mathayo.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu.
Matthew.
Ni kusema kutoka hapa kuko njia.
Era okuva waliwo ekkubo, twamaze okubuulira ekkubo, ekkubo ye Yesu.
Tulishafasiria njia. Njia ni Yesu. Yesu ni neno la Mungu.
Yesu kye kigambo kya Katonda era okuyigirizibwa kw'omwoyo.
Njia yake ni mafundisho ya nini? Ya Roho. Kumbe unakaribia upokee mafundisho ya rohoni, tukufasirie kila kitu na maana yake ndani ya Biblia.
Bw'onojja n'ofuna okuyigirizibwa kw'omwoyo ne bakutegeeza amakulu ga buli kintu kyonna ekyawandiikibwa mu Bayibuli.
Hapana mateatre. Amen.
Amena.
Mathayo 13.
Mtakatifu Mathayo
Matthew chapter 13 verses 11.
13:11.
Matayo essula 11.
13:11 ya Mathayo.
Matayo sura 13.
Maana ya kusema kwa mifano ni kichwa ya andiko.
Maana ya kusema kwa mifano. Okay, twende.
11. Akajibu akawaambia,
Akajibu akawaambia,
ninyi mumepewa kujua siri ya ufalme wa mbinguni.
asema nyinyi munapewa kujua siri ya ufalme wa mbinguni.
Mmwe muweereddwa okumanya ekyama ky'obwakabaka bw'omu ggulu.
Haleluya. Maana yake mfalme wa mbinguni, haleluya, muko vitu viwili.
Bw'omu ggulu kitegeeza mu bwakabaka bw'omu ggulu. Haleluya. Waliyo ebintu bibiri, mulimu okumanya, mulimu n'ekyama.
Muko kujua na muko siri, ambaye we mwaminifu wa kanisa Yesu Kristo, we mwenye kufuata Yesu, inabidi ujue.
Ekyo ogwo omukkiriza wa kanisa Yesu Kristo gwagoberera Yesu, kikugwanira okumanya
Ndio maana hii kanisa ni kanisa ya bajuzi,
ensonga lwaki era ekkanisa eno y'abamanyi.
ambaye inabidi ujue siri.
Kikugwanira okumanya ekyama.
Haiko kanisa makomedi.
Si kanisa ya mizannyo nti oli waawo ne mulaga ne bayimba
Kuingia tutoto pale, tunavalisha maya uniforme, tunaanza kucheza. Haleluya. Kubadilisha badilisha masauti.
ne bakyusa amaloboozi.
Haleluya. Auitike kwa nini? Naongea mbaya.
Njogedde bubi?
Amen.
Amina.
Kama uko ndani ya kanisa Yesu Kristo, inafaa uingie mfalme wa mbinguni.
Obanga oli mu kanisa ya Yesu Kristo, kikugwanira okuyingira mu bwakabaka bw'omu ggulu.
Mfalme wa mbinguni muko kujua, inafaa ujue kila kitu na maana yake.
Mu bwakabaka bw'omu ggulu mulimu okumanya. Kikugwanira okumanya buli kintu n'amakulu gaakyo.
Bakikuuliza kwa nini unachezaka, il faut défendre nachezaka juu ya hivi.
Bakubuuza lwaki ozina, kikugwanira lwaki ozina.
Haleluya. Watu wanasema ni kanisa ndio tunacheza.
Abantu bagamba mu kanisa eno ffekka bati simanyi olwaleero oyo anyoola n'apaka n'atuuka wansi, n'ono akola bw'ati, n'oyo akola nga bw'akola.
Bo, sijue leo huyu anakata kiuno ti mpaka chini, na huyu mwe kufanya hivi, na huyu mwe kufanya hivi. Nani yuko anacheza?
Ani azina?
Haleluya.
Amena, amena.
Haleluya. Hata mkiti pale kwa fatu kwa mkono.
N'owakwadde mu ntebe ng'atudde yenyeenya.
Ndio faso yako kuchezea Mungu ya kutukuza Mungu. Huyo anajisikia hana cha kufanya, anajikuta alikuwa mkupotea, alikuwa hajulikane.
Embeera zo z'okuzinira Katonda. Oyo mulala naye wuli talina n'alaga nti abadde mu kubula, abadde tamanyiddwa.
Mungu anampatia neema, anajua neno lake na kweli.
Katonda n'amuwa ekisa n'amanya ekigambo ky'amazima n'omwoyo, N'ayimirira n'azina.
Anasimama, anafunga kikwembe, Haleluya.
Amina.
C'est-à-dire anacheza juu ya utukufu wa Mungu.
Azina olw'obutuukirivu okugulumiza Katonda.
Anaangalia watu wenye na magari na manyumba na mapesa, biko natafuta hii kweli, habaione.
N'atunuulira abantu abalina amamotoka n'ensimbi, naye banoonya amazima gano, naye tebagalaba.
Wewe kwa neema unaipata.
Naye gwe olw'ekisa n'ofuna, lwaki togulumiza Katonda?
Kwa nini upende kutukuza Mungu? Sema amina. Ndio uangalie. Sasa unajua, ndio maana tunakuita kuya kumafundisho, kuya kumaombi, tukufanye kuwe mjuzi.
Weekebere omanyi ensonga lwaki tukuyita. Jangu eri okuyigirizibwa, jangu eri okusaba, tukusobole okufuula obeere omumanyi.
Haleluya.
Amina,
24
24 ya hapo hapo, lakini hapo tulikuwa tujamaliza.
pale pale. Manisi.
Acha niweze. Inasema ninyi mmepewa kujua siri ya ufalme wa mbinguni.
Mimi tuko pamoja. Tuko pamoja. Okay.
Ninyi mmepewa kujua siri ya ufalme wa mbinguni.
Ase Haleluya.
amina.
Maneno ya Mungu iko siri.
Ebigambo bya Katonda bya kyama.
Haiko vile watu tunazania si Biblia iko wazi.
Abantu balowooza nti Bayibuli eri bwereere, era ekitabo eky'Okubikkulirwa nkyagala.
Ndio maana kitabu ya Kumbukumbu mimi inasema hivi 29 29.
Era 29 29 Revelation, ebigambo by'ekyama bya Katonda waffe, naye byonna ebibikkuddwa byaffe n'abaana baffe emirembe gyonna.
Inasema mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu. Me yenye kufunuliwa ni yetu na batoto betu milele. Sasa kama wewe unapenda kujua maneno ya Mungu, silifo ujue maneno ya siri.
Bw'oba ng'oyagala okumanya ekigambo kya Katonda, kigwanira okumanya ebigambo by'ekyama.
Amen.
Mukama waffe yeebazibwe.
Ndio kama wanasema maji.
Bwe bagamba amazzi,
Chini maji.
ago ge mazzi,
Tukilomba kila mtu atakupatia hii ndio nini?
buli omu ajja kuwa ge mazzi, kubanga ajja kusigala mu mazzi emirembe gyonna, kubanga agibigulira.
Inabakia milele juu ilishakafunuliwa yetu na batoto betu. Abata shanje hata siku mwasi mai na kwa bulongo.
Era amazzi ago tebaligayita ttaka.
Me maji ya Mungu kama anasema maji ni siri.
Obanga boogera ku mazzi, Katonda kyama.
Ndio maana maandiko inasema mambo ya Bwana Mungu wetu ni siri.
Ensonga lwaki ebyawandiikibwa bigamba nti Katonda waffe wa kyama.
Me yenye kufunuliwa ni yetu na batoto betu milele.
Byonna ebyo ebirabika byaffe n'abaana baffe emirembe gyonna.
Tunaulizaka watu, sasa hii mkate unapatia mtu itamsaidia nini?
Era mbuuza abantu, omuntu omugaati gw'omuntu gumuyamba ki?
Sasa Yesu ndio alisema mkule hivi, mfanye hivi kwa kunikumbuka.
Yesu ye yagamba, mulye bwe muti, mukole bwe muti olw'okunzijukira.
Yeah. Haleluya.
Mukama waffe yeebazibwe.
Maandiko inasema mzuri, wakati mko nakula na kunywa mwali isiyo stahili, unapokea hukumu.
Naye ebyawandiikibwa bigamba nti bwe muba mulya n'okunywa mu mbeera esasaanidde, era oliira okusalirwa omusango.
Haleluya.
Amen.
Njoo yeye anakuambia sasa, hapana, unaona mbele ya kula unajiprepareaka, unatubu kwa madhambi zako.
Omanyi nga tetunalya tusooka ne tweki
Haleluya. Ndio unamwangalia.
neweenenya ebibi byo n'omutunuulira.
Haleluya. Sasa mkate wa siri uko wapi?
Kati omugaati gw'ekyama guli luddawa?
Wewe huku siri au kwenye kufunuliwa?
Ogwo guli gwa kyama oba gulabika?
Tuna vile dunia itaishwa, ile ndio nini?
Mkate ule uko mkate.
Sasa kumbukumbu utafasiria watu namna gani pale? Okay, nasema mambo ya Mungu ni nini?
Era ebigambo bya Katonda bya kyama.
Tafuta mkate wa Mungu ni wa nini?
Kati noonya omugaati gwa Katonda ogw'ekyama.
24.
24.
Magugu katikati ya ngano ni kichwa andiko.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Tulishamaliza kuonesha ufalme wa dunia, tunaingia ufalme wa mbinguni.
Tuli mu bwakabaka bwa mu ggulu.
Ufalme wa mbinguni muko kitu ya kwanza, muko siri ambayo inabidi ujue na muko ujuzi.
Bwakabaka bwa mu ggulu waliwo ekisooka, mulimu ekyama ekigwanira okumanya, era walimu okumanya.
Haiko kanisa ya kupumbavu, haujue chochote.
Si kkanisa y'obusiru nga tomanyi ky'omanyi.
Ndio maana unasikiaka watu wengine wanakwazika.
Ensonga lwaki owulira abantu abalala banyiiga.
O, aba watu wanajizaniaka hii.
Abo abantu beefuula, beerowooleza, babeera b'empaka, naye tetusobola okukkiriza obulimba otugambe nti nga kyamazima.
Aba watu wanakuwaka babishi. Hatuko babishi, be hatutaitika bongo, tuitikishe kama ni nini?
Kufa obulimba busigala bulimba.
Amen. Hautaniitikisha mimi bongo.
Nze toyinza okunzikirisawo obulimba.
Mimi najua baba yangu na mama yangu walikutana ndio wakanizala mimi.
Era manyi kitange ne maama kitange ne mmange baasinkana ne banzaala nze.
Nilitoka mtumbo ya baba yangu ya mama yangu. Haiko vile. Me wewe ukiwa uniambia sasa nilitoka kwa mavumbi, tarudia kwa mavumbi.
Naye gwe n'ongamba nti nava mu ttaka ndidda mu ttaka, ekyo kivaawa?
Niitike ile bongo. Me wewe uko naitika. Na unabeba bulongo, ulikia kwa mavumbi, unarudia kwa mavumbi.
Nti wava mu ttaka olidda mu ttaka.
Alitoka mavumbi wapi? Mama yako alikuwa mavumbi, baba yako mavumbi.
Kitaawo mavumbi ne taatawo mu ttaka.
Okay, ilikuwa laana.
Ate ng'ekyo kyali kikolimo.
Yenye baada kukosa, ndio walipataka laana, ndio Mungu akabalaani, akabambia mlitoka kwa mavumbi, mtarudia kwa mavumbi.
Oluvannyuma lw'okwonoona ne bafuna ekikolimo, Katonda n'abakolimo n'abagamba mwavudde mu ttaka mulidda mu ttaka.
Sasa mimi mwenyewe kujua niitike ile bongo juu shiniambie niko mbishi.
Nze amanyi nzikiriza obulimba obwo kubanga ggwe.
Haleluya.
Amena, amena.
Amen. Soma pale.
24 nasema akawatolea mfano mwingine akisema,
Akawatolea mfano mwingine.
N'abawa ekyokulabirako ekirala n'abagamba nti
ufalme wa mbinguni unafanana na mtu aliyepanda mbegu njema shambani mwake.
Ufalme wa mbinguni unafanana na mtu aliyepanda mbegu njema shambani mwake.
obwakabaka bw'omu ggulu bulinga obw'omuntu yasuula ensigo mu nnimiro ye.
Twende papa.
Lakini wakati watu walipolala usingizi,
Bwana asifiwe sana.
Mukama waffe yeebazibwe nnyo.
Asema ufalme wa mbinguni unafanana na mtu alipanda mbegu njema shambani.
Obwakabaka bw'omu ggulu bulinga omuntu eyasiga ensigo ennungi mu nnimiro ye,
lakini wakati watu walipolala usingizi, adui yake alikuja
Adui anakuja.
omulabe n'ajja
akapanda magugu katikati ya ngano.
Anapanda magugu katikati yake.
n'ateekamu the wheat.
Haleluya. Haleluya.
Amena.
Probleme sasa ni ya mwenye shamba
Ekizibu kaakano nannyini nnimiro
au ni adui?
oba kizibu kya mulabe?
Yeah? Adui probleme yake iko nini?
Omulabe
Probleme ni wewe mwenye shamba.
ekizibu kikyo wandibadde osigala okuuma ennimiro yo gwe ne weebaka ekiro.
Oleo baki uchunge shamba yako, wewe unalala nini? Na sasa unalala, shetani anakuja kupanda nini?
Bwe weebaka sitaani naye n'ajja n'atandika era ennimiro muntu.
Njoo unashikia shamba ni mtu, ushatongele mashamba ya kule. Haleluya.
Amena.
Ambaye tukunatia mbegu nzuri, neno la Mungu, neno la Roho ndani mwake.
Era tuteekamu ensigo ennungi ekigambo kya Katonda, naye bw'aneebaka sitaani ajja kuyingirawo.
Me wakati atalala tu, shetani anakuja kuingia ndani mwake. Haleluya.
Mukama waffe yeebazibwe.
Unamkuta anakuwa magugu yeye wote.
Omusanga yenna amaze okufuuka kirala, n'akyawa ekkanisa,
Anaanza chukia kanisa, anachukia contribution, apende ukamwambia auze kiti ana.
n'omugamba nti gula entebe n'anyiiga.
Haleluya. Sasa utakuja kuikala mkanisa wapi kama hakuna contribution ya kiti?
Bw'obanga tewali contribution y'entebe gw'onootuulawa?
Ujue kama huyu mtu shetani alishapanda magugu juu ya nini?
Manya nti setaani amaze okuteekamu ekibi kubanga ye yeebaka.
Alilala. Haleluya.
Amena.
Haleluya. Ni kusema ndani ya ufalme wa mbinguni muko magugu na muko nini?
Obwakabaka bw'omu ggulu mulimu ekirungi n'ebibi.
Ngano. Ndio wewe ujiangalie.
Kati gwe weekebere, gw'oli ŋŋano oba oli wheat,
Wewe ni magugu au ni ngano? Tu usibaki mu distraction.
oleme okusigala mu distraction, kubanga mu bwakabaka bw'omu ggulu oli mu kanisa ya Yesu Kristo, ne mulowooza nti mwenna muli ŋŋano.
Tuko mu ufalme wa mbinguni. Tuko ndani ya kanisa Yesu Kristo. Asema wote ni ngano, magugu iko.
Nedda.
Haleluya.
Mukama waffe yeebazibwe.
Bahati nzuri papa anajua ni ngano.
Era ekirungi
Amen. 31.
31 ya ile ile 31 inasema hivi, mbegu ya haradali ni andiko.
Okay, nasema. Okay.
31 akawatolea mfano mwingine akisema,
Akatoa mfano mwingine.
n'awaayo ekyokulabirako ekirala.
Yesu ilikuwa ni mifano.
Yesu yabeeranga awa ebyokulabirako oba proverbs.
ufalme wa mbinguni unafanana na mbegu ya haradali,
Asema ufalme wa mbinguni unafanana na mbegu ya haradali.
Obwakabaka bw'omu ggulu era bufaanana n'ensigo ya ladaali.
Aha.
inafanana na mbegu ya haradali mtu aliyokamata na kuipanda katika shamba lake, nayo ni ndogo kupita mbegu zote nyingine,
Okay? Aha. Asema ni mbegu ndogo sana, mbegu ya haradali kupita mbegu yote.
N'agamba nti nsigo ntono nnyo okusinga endala zonna.
Aha.
lakini wakati alipokemea ni kubwa kuliko mboga zote.
Ilipokomaa. Ilipokomaa.
Lakini wakati ulipokomea ni kubwa kuliko mboga zote.
Aha. Haleluya.
Amena, amena.
Amen. Banasema ufalme wa mbinguni inafanana na mbegu ya haradali ambaye mtu alipanda ndani ya shamba.
Obwakabaka bw'omu ggulu bulinga ensigo ya ladaali omuntu yasimba mu nnimiro ye, kubanga kasigo katini nnyo, kano katono nnyo ke tukuwa, naye bw'onooteeka mu nnimiro yo, bw'onoogiteeka mu ggwe, ejja kukula.
Hayo ni mbegu ya kidogo. Hii ni kidogo tu tunakupatia. Kama unaitia ndani ya shamba yako, kama unaitia ndani yako, itakomaa. Leo unakuja tunakupatia.
Leero n'ojja ne tukuwa, esande ne bakuwa, okumaliza wiiki 4 ojja kwesanga olina ensigo ennene.
Kesho dimanche unakuwa mseminari nyingine tunakupatia. Mkumaliza 4 seminaire, utajikuta inakuwa mbegu kubwa. Haleluya. Ambaye kila mtu ataanza kukuambia.
Era buli muntu yenna ajja omanyi ebigambo bya Katonda awo,
Sema wewe unaiweka maneno ya Mungu hapa. Haleluya. Ambaye kila mtu atakuwa na besoin. Juu unajua neno la Mungu lake na nini na kweli.
era buli muntu yenna ajja kuba akwetaaga kubanga omanyi amazima, naye nga yo nsigo ntono nnyo.
Mimi hapa ni mbegu kidogo. Amen. Sasa ufalme wa mbinguni.
Bwe bwakabaka bwa Katonda bwe buli.
Kumbe wewe kama unakuya, usizani leo leo utakomala.
Obanga gw'ozze tomanya nti lwaleero lwennyini lw'ojja okumala byonna.
Ni pole pole. Kwa muombe unakuja.
Onojja mu kusaba, jangu mutu, jangu, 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 buli lw'ojja.
Kwa kumkusanyiko unakuja. Kwa hivi unakuja. Haleluya. Na papa nisikia. Twende papa.
Tunaenda. Lakini wakati inapokomea ni kubwa kuliko mboga zote, na inakuwa mti, hata ndege zote za anga wanakuja na kupanga katika matawi yake.
Aha. Amen.
Amena.
Asema ndege yote na Bwana pia kukala pale.
Ebinyonyi byonna eby'omu bbanga bijja ne bituulira awo.
Bwana asifiwe sana. Hata mtu alifanya theolojia kwako atakuwa si kitu.
N'omuntu bakwata yakoze theology, Amina.
Amen. Tutamwambia kama ile masomo yake iko kitu.
Oba ojja mugamba ensoma yo okuyigirizibwako si kintu, tolina ky'omanyi, magezi ga muntu, magezi g'abantu ye theology, naye si bigambo bya Katonda.
Ajue kitu, ni akili ya kibinadamu, ni akili ya batu ndio theologie. Mais haiko maneno ya Mungu. Tutampika question mbili tatu, atarudia kufashi yake.
Kubanga ojja mubuuza ekibuuzo, ebibuuzo bibiri bisatu, ajja kudda wennyini, ajja kutereera,
Na kama iko na baaminifu bake pale, atakwambia bo, tutaitana, nipe nimero yako, anakimbia.
ajja kugamba mpe mpa enamba yo, akudduka.
Amen.
Tunamaliza
44.
44.
Twende mbio mbio tumalize.
Hazina katika shamba ni kichwa andiko.
Hazina katika shamba.
44 nasema,
Amen.
Amina.
Amina.
Eske unapata maneno ya ufalme wa mbinguni ambayo unatafuta ufalme wa mbinguni?
Ogoberera ebigambo by'omu bwakabaka bw'omu ggulu, kubanga onoonya obwakabaka bw'omu ggulu, kikugwanira okutegeera ebigambo bino birungi osobole okuyingira.
Inafaa uelewe hii maneno mzuri njoo uingie mfalme wa mbinguni. Ha.
Ufalme wa mbinguni unafanana na hazina iliyofichwa shambani.
Aha. Asema ufalme wa mbinguni unafanana na hazina iliyofichwa shambani.
Obwakabaka bw'omu ggulu bulinga ensawo ey'ensimbi eteekeddwa mu
Aha.
Mtu aliyeona na kaificha,
nnimiro.
Aha.
na kwa furaha yake akakwenda na kuuza yote aliyonayo, akanunua shamba lile.
Bwana asifiwe sana.
Mukama waffe yeebazibwe.
Asema ufalme wa mbinguni unafanana na hazina iliyofichwa mshamba.
Obwakabaka bw'omu ggulu era bulinga ensawo eteereddwa mu nnimiro.
Sasa mtu aliona akasema, huko tresor.
Ono n'agamba nti waliwo ebyobugagga wano.
Haleluya. Haleluya.
Amina.
C'est ça ufalme wa mbinguni.
Bwe bwakabaka bw'omu ggulu.
Tuko kwa watu biko hapa.
Waliwo abantu abali wano tebalaba obugagga bwe balina bwe buli mu bwakabaka bw'omu ggulu.
Abaone tresor yenye iko ndani ya ufalme wa mbinguni. Anakuya tu ni kanisa tu alifuata Bwana, anafuata bibi.
Ajja kujja alina omwami, agoberedde omwami mukyala, naye nga atene tamanyi nti waliwo ekiteereddwa ekibikiddwa mu nnimiro omwo.
Me haiko pale kuwa makina kujua kama piko hazina ambayo inafichwa ndani ya shamba. Haleluya.
Mukama waffe yeebazibwe.
Sasa kwa wewe kupata hii hazina inalomba kwa mali yako uko nayo uuzishe ndio upate pesa ukuye uuze sasa.
Okufuna ensawo eyo kigwaniro ensimbi z'olina otunde by'olina ofune ensimbi ezimala osobole okujja okugula ennimiro eyo.
Au mimi ndio naongeza. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Tu wewe uko na hazina, uko na tafuta hazina.
Bw'onoonya ensawo oyagala okuyingira bwakabaka bw'omu ggulu, naye olina ebyobugagga.
Uko unatafuta kuingia mfalme wa mbinguni. Me uko na mali. Mali yako ni nini? Hii mafundisho ulipata hapa.
Ebyobugagga bwo byeki?
Hii ulipata hapa.
Enjigiriza gye wafunye wano, ebyowafunye wano, ebyowafunye awo.
Hii ulipata hapa. Ndio maana unasikia Biblia inasema ni kugumu kwa tajiri kuingia mfalme wa mbinguni, lakini ni kwepesi kwa ngamia kuingia katika tundu ya shindano.
Ensonga ky'owulira Bayibuli egamba eti kizibu nnyo eri omugagga okuyingira mu bwakabaka bw'omu ggulu, naye ate nga kyangu nnyo olw'engamiya okuyingira mu katuli k'empiso.
Maana yake ni Museveni ndio yuko anasema tajiri.
Kati bagamba Museveni gwe omugagga ye gwe alina okuyigirizibwa, oyina byonna mu ggwe.
Tajiri ni wewe mwenyewe, kuna mafundisho ya hapa, ya hapa, ya hapa iko ndani yako. Amen. Sasa inabidi uuze ndio tukupatie hazina.
Kigwanira okutunda osobole oggyeyo obubi bwo, ebyonoone bwo, obulogo bwo, osobole okufuna ensawo y'obwakabaka bwa Katonda.
Utoshe bubaya wako, utoshe mazambi zako, malozi yako, ndio upate hazina ya mbinguni. Haleluya. Utaitika?
Onokkiriza?
Juu unaimbaga tutaenda mbinguni.
Kubanga oyimba tunaagenda mu ggulu.
Niko mfalme wa mbinguni. Eske utatoa? Haleluya.
Amen.
Lola Kanana.
Kanaana.
Haleluya. 45 46.
45, 46 inasema hivi.
Japokuwa maandiko kunasema Yesu alikuwa anasema ole wenu ninyi waandishi na Wafarisayo, mnaniabudu tu kwa midomo na mioyo yenu iko mbali.
Ensonga lwaki ebyawandiikibwa bigamba nti Yesu yali agamba zibasanze mmwe Abafalisaayo, munzikiriza mu mimwa gyammwe, naye ng'emyoyo gyammwe eri wala nange.
Watu wanaongea maneno ya ufalme wa mbinguni, lakini ni ngumu kwa kuitimiza. Katika wimbo wanaimba ina.
Watu wengi wanapenda kupata uzima, lakini mambo ya uzima ni ngumu kwa kuyatimiza.
Haleluya.
Amen.
Kara.
45, 46 nasema hivi.
Ah, twende.
Lulu nzuri ni kichwa ya andiko.
Lulu zuri.
Lulu ennungi,
Unajua lulu? Vazi.
ekyambalo.
Ah.
45 nasema tena ufalme wa mbinguni unafanana na mfanya biashara
Okay. Asema ufalme wa mbinguni unafanana na mfanya biashara, commerçant.
Obwakabaka bw'omu ggulu bulinga oba
Aha.
mwenye kutafuta lulu nzuri,
businessman
Asema kama yeye iko natafuta lulu nzuri, maana kuna ya mubaya.
obanga anoonya lulu ennungi, waliwo n'embi.
Ah.
na akipata lulu moja ya bei ya thamani,
Asema kama anapata tu lulu moja ya bei ya damani, aha.
Singa afuna emu yokka ey'omuwendo ogwa waggulu,
alikwenda akauza yote aliyokuwa nayo akainunua.
Haleluya.
Mukama waffe yeebazibwe.
Manake kwa mfano kwa tafuta super
Obanga onoonya Superwax ate nga liyo engoye endala,
na iko na manguo ingine mbele kwanza kwa kupata super anauzisha yote kisha anakuja kuuza nini?
oluvannyuma lw'okufuna Superwax atunda byonna by'alina alyoke agule Superwax.
Wewe utafanya vile. Wewe unapenda na super na ile manguo yako vyote kuwe na mingi.
Onookola ekyo, oyagala n'ebirala byonna ojje nabyo.
Haleluya.
Amena,
Haleluya.
amena.
Ndio leo unaingia mwi, kesho unaingia.
Enkya oyambala luno, leero ku makya oli mukkiriza, ekiro oli mulogo obuuka.
Leo mwaminifu bushiku uko nani? Haleluya. Tuuzishe kweli manguo yako ya zamani.
Tunda ebyambalo byo ebyedda, oyambala ekyambalo ekiggya, ekyambalo eky'omuwendo.
Uvale nguo mpya, nguo ya bei ambayo utakuwa unapita fashi yote, basi wanasema mama mchakazi, papa pastor, mtumishi wa Mungu.
Era wonna bw'onooyita bagamba nti maama gundi, bapasita, omuweereza wa Katonda.
Haleluya.
Mukama waffe yeebazibwe.
Amen. Watu bafanya bila Mungu. Leo kumselfa, kesho mu 30e, mu 40e, kule kote kuna tafuta Mungu.
Leero ali mu eno, leero ali eyo yonna anoonyayo Katonda.
Sasa kama ulishapata Mungu, eske ulishaitika uzishe kwa nguo yako ya zamani?
Bw'oba ng'omaze okufuna Katonda, omaze okukkiriza okutunda ebyo byonna by'olina, ebikolwa byo ebyedda obireke osobole okufuna ebikolwa ebipya.
Ulishaitika utoshe kwa matendo yako ya zamani, juu tukupatie matendo mapya? Haleluya.
Mukama waffe yeebazibwe.
47.
47.
47.
Kila ni kichwa ya andiko.
Mpaka utashuka.
Tashuka pole pole. 47 inasema hivi mwalimu. Tena ufalme wa mbinguni unafanana na mukila uliotupwa katika bahari
Asema ufalme wa mbinguni
Obwakabaka bw'omu ggulu bulinga net oba akatimba bwe baakasuula mu nnyanja,
unafanana na file makila ambaye wanatupaka mubahari.
na kukusanya ya kila namna,
Ase nakusanya kila nyama file.
ko kasomba buli kimu kya buli ngeri.
na ukijaa wa kuwavuta pwani,
Aseka inajaa sasa, banakokotaka pembeni.
Bwe bakasika okukatwala ettale, obwakabaka bw'omu ggulu.
Ufalme wa mbinguni.
wakaketi wakakokota walio wema vyomboni, lakini walio wabaya waliwatupa.
Bwana asifiwe sana.
Mukama waffe yeebazibwe.
Asema ufalme wa mbinguni inafanana na makila banatupa, inakokota ya kila nyama.
Obwakabaka bw'omu ggulu bulinga akatimba, kaleeta buli kimu kyonna.
Apre ndio banakokota pembeni, banachakula wale wazuri, vibaya banatupa.
Bwe bamala ne baleeta ebbali, ne baggyamu abalungi, ababi ne basuula.
Bwana asifiwe sana.
Mukama waffe yeebazibwe.
Ndio kanisa Yesu Kristo.
Ye kkanisa Yesu Kristo.
Ndio unaweza kuja hapa unakuta huyu papa wetu yuko naimba hapa, jana ulikuwa naye mubaya.
Oyinza okujja wano osanga munnaye naye nga eggulo wabadde naye mu bbaala.
Haleluya.
Mukama waffe yeebazibwe.
Haleluya. Unataka kusema maana hii kanisa ni ya balevi?
Oyinza okugamba nti ekkanisa eno y'abatamiivu.
Hapana. Iko mfalme wa mbinguni ambaye banakamata balozi, bachawi, bezi, bazinifu wote biko oblige bakuye humo.
Okwo kujakulako ekyo mu ggulu, abalogo, abasezi, ababbi, abenzi bonna bajje wano tubayigirize ekigambo kya Katonda bakyuke.
Tubafundishe neno la Mungu, babadilike. Haleluya.
Mukama waffe yeebazibwe.
Huyu mtu ni mzinifu.
Ono mwenzi ajja mu kanisa ne tumugoba, ati ekkanisa eba emuyambye ki?
Anakuwa mkanisa tunamtenga. Hii kanisa inamsaidia nini? Amen.
Amina.
Na Biblia inasema mzuri kama inafanana na makila banatupa katika bahari.
Naye Bayibuli egamba bulungi nti kiringa akatimba ke balisuula mu nnyanja, kubanga akatimba n'amazzi n'ebiti, buli kazambi yenna n'ebyennyanja ebirungi nabyo bijja.
Ama kile na kokota na bimavi na bibiti, utakuta kimutu hapa yake ni kimavi. Kazi yake ni kuyamba tu harufu. Haleluya.
Amina.
Kinaongea mubaya sana juu ya kanisa na juu ya Mungu.
N'osanga kyogera bubi ekkanisa n'omusumba.
Wewe huyu tu sema ni mfalme wa mbinguni ambaye hiki ni kimavi.
Manya nti bwakabaka bw'omuggulu bulinga obwakabaka bw'omuggulu ye mazzi.
Haleluya.
Amina.
Kingine ni kimuti. Kwenye bakipeleka kinafanya kinaenda.
Ekirala muti bwe kisuula we kigenda,
Hakina position.
tekirina musingi oba wekuyimirira.
Amen. Me kumwisho kitakokota.
Naye ku nkomerero bajja kusika ne bajjamu abalungi ne bajjamu n'ababi.
Bana chakula mazuri na bana chakula mabaya. Ndio nashikia pengine banakuwa najitungika.
Era y'ensonga lwaki kati owulira abalala kati essaawa zino bali mu kweteekamu emiguwa.
Haleluya. Me hapa tuko nakwambia uzisha upendo.
Naye batukugamba tunda toyagala, naye manyi olumu kufa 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 kufa.
Ile siku utajitungika utakufa na utaenda kwa shetani, unapotea kufa, kufa. Amen.
Amina.
Na ndio unashikia watu hapa na hapa na hapa na madhehebu mitandao.
Era owulira abantu bawana wano, era n'abalina abali baase bakoze bwe bati.
Bali balifanya. Haleluya. Sasa hapa bakatolika wanajitungikaka. Publicité na kawaka kwa nani?
Bano abakatuliki bo abeesaamu nabo emiguwa ne betta, ng'ate tuwulirayo debate oba okuwulirayo bonna bonna abafa
Deba inakuwaka wapi? Juu hapa watu wote wanajitungikaka, wanakuwaka na makanisa yao. Eske binakusaka mtu au binakusaka kanisa?
bikwata ekkanisa oba omuntu.
Mbona vya hii kanisa binagusa vinakwenda kwa mitandao?
Naye lwaki ebyekkanisa eno buli wamu byonna binyeenyawo?
Haleluya. Ah, maana yake mtu Abapikake majiwe kama kumuti hakuna nini?
Era manya nti tebayinza okusuula ejjinja ku muti nga tewaliwo ekibala.
Amen. Kumbi tuvumiliane. Mfalme wa mbinguni kuko batu badalili yote.
Obwakabaka bw'omu ggulu walimu abantu ba buli kika.
Tuvumiliane. Tuleane.
Tuyambagane, tuwagalane.
Bebe ndugu yako mwili hali yake yenyewe unamjua nayo.
Munno mutambula naye mu mbeera ze z'omumanyiimu.
Umvumilie, tuendelee mbele. Wenda Mungu atamsaidia abadilike.
Oluusi enkya Katonda ayinza omuyamba n'akyuka.
Amen.
Mukama twebazibe.
Ufalme wa mbinguni haiko inafanana uluku ni luko moshi unatosha unatupa.
Obwakabaka bw'omu ggulu
Ulu luko moshi unatupa.
singa nti luno oluku lulina omukka n'osuula, naye byonna ojja okubigumira.
Hapana. Ilifaa kuni yote kuwe malgré moshi, moto itafanya nini? Amen. Est-ce que tuko pamoja?
Tuli wamu
Mimi nawaza pale wanasikia. Twende mfalme wa mbinguni wa Mungu tupite mbinguni.
mu bwakabaka bwa Katonda.
Luka.
Luke
Kitabu cha Luka 17:20-21.
chapter 17 verses 20-21. Luka essuula 17 olunyiriri olutono lwa 20 21.
17:20 hadi 21. Wakati wa kurudi kwa Yesu ni kichwa ya andiko. 20 yake inasema hivi: Na alipoulizwa na Wafarisayo,
Akauliza na Wafarisayo.
ufalme wa Mungu utakuja wakati gani? Alama ya kuuliza.
Haleluya.
Amen, amen.
Hapa tulikuwa tunaongelea ufalme wa mbinguni, hapa tunakuwa ufalme wa Mungu.
Wano tuba twogera obwakabaka bw'omu ggulu, naye wano mu bwakabaka bwa Katonda bujja ddi?
Utakuja wakati gani? Maana yake kuko mbalimbali wa ufalme wa Mungu na ufalme wa mbinguni.
Ddi gye bujja? Waliwo enjawulo eri obwakabaka bwa Katonda ne bwakabaka bw'omu ggulu.
Ufalme wa Mungu utakuja wakati gani?
Okay.
Akajibu akasema, ufalme wa Mungu haufiki kwa kutazamia.
Akajibu akasema, asema ufalme wa Mungu haufiki kwa kutazamia.
Obwakabaka bwa Katonda tebutuuka oli okubulindirira.
Amen. Amen.
Amena.
Sasa vile uko nadhania ni chumvi.
Nga bw'olowooza munnyo.
Tuko watu bena ufalme wa Mungu biko nadhania unafika kwa kutazamia.
Era abalala balowooza obwakabaka bwa Katonda bujja kujja olw'okubulindirira.
Bon, hivi nataka kujikaza kwa hapa 3 mois.
Era emyezi 3 nsobola okubuzaabuza musumba, nzijja ntandika okujja bukyali nze ebyange bwe banaamala
Nikudistraire kwa papa. Nianze kufika kwa fundisho, nianze kufika hivi kama vyangu tu havikufunguka, mimi nekala chini. Au ufike kwa kutazamiwa.
kasita visa yange eneevaayo kiwedde.
Haiko chumvi. Uko natia chumvi, uko naangalia. Ikolea ikukolea.
Si munnyo nti oteeka mu nva nga n'otesitinga oba binoze.
Amen. Nitoshe kwanza nione kama Mungu atanibariki. Kama hakunibariki.
Kansooke njatule mmanye nti oba Katonda n'ampa omukisa.
Haleluya. Mbona walisema bongo?
Bwe biba tebikoze n'ogamba nti balimba.
Bana tuambia yako ukitosha utafanya nini? Amen.
Amena.
Ndio tamwambia papa la joie, shutosha. Tunachoka tangu tulitosha. Haleluya.
Twakooye kuva lwe twaleka.
Umulizo ulishakatosha. Twende papa.
Ufalme wa Mungu haufiki kwa kutazamiwa, wala hawatasema tazama hapa au tazama kule,
Okay? Tazama hapa. Au kule.
Obalaba wano oba wali.
kwa maana tazama, ufalme wa Mungu ni ndani yenu.
Ufalme wa Mungu ni ndani yenu.
Obwakabaka bwa Katonda buli mu mmwe.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Mukama twebazibe nnyo.
Ndio maana wewe mwaminifu
Ensonga lwaki gwe omukkiriza?
au lazimishiwe kukosa mkusanyiko.
Kyegamba tolina okusabibwa okulema okujja.
Inakulomba kila siku mkusanyiko
Kikusaba buli lunaku olina okujja.
ukuwe kumaombi, ukuwe mu activité zote za kanisa, na ndio ufalme wa Mungu unaingia ndani mwako.
Ojje mu kusaba, activities zonna ez'ekyaki zisobole okubeeramu. Olwo obwakabaka bwa Katonda bwe buba buyingira mu ggwe.
Bwana asifiwe sana. Wakorinto
First Corinthians
Wakorinto wa kwanza
4:20.
chapter 4 verses 20.
4:20
Abakorinso ekisooka
Okay.
4:20
4:20.
inasema hivi,
Okay.
mawakili ni kichwa ya andiko. 20 na inasema, kwa sababu ufalme wa Mungu si katika neno, lakini katika uwezo.
Bwana asifiwe sana.
Amena.
Ufalme wa Mungu haiko tu katika neno na katika nini?
Obwakabaka bwa Katonda si mu kigambo,
Uwezo.
naye nga mu omuntu afuna amaanyi oba obusobozi.
Mtu kunapata uwezo mu maombi. Ndio maana kama unajua sauti inafaa uitike kuya hapa kwa maombi.
Ofuna ekigambo okigwanira okujja wano mu kusaba.
Ndio ufalme wa Mungu.
Obwo bwakabaka bwa Katonda.
Uko na neno na unajua kuomba.
Olina ekigambo n'omanya n'okusaba.
Hata unaingia mudanje unaomba.
Ne bw'onoofuna mu kizibu n'osaba.
Bwana asifiwe sana.
Mukama twebazibe.
Na wewe tunapita kwa maombi, unapenda kitanda.
Naawe tukusaba ojje mu kusaba, naye gw'oyagala obuliri.
Kitanda tangu ulilala.
Kuva lwe weebaka, era gye bakulogera eyo, era bwe bakunyigira, naye toyagala okukireka.
Ndio mwili ile kitanda banakulokea. Ndio ile kitanda banakunyikia. Me haupende kuiacha. Daniel. Amen.
Amena.
Acha kitanda, kuya lala hapa.
Jangu osule ku mulago.
Katika uwezo.
Amen.
Amen.
Upate uwezo, upate puissance.
Osobole okufuna obuyinza, osobole amaanyi.
Unakwenda kuta wanakwambia ule mtu ni mlozi.
Bakuyita omulogo, oyo mulogo, abo balogo.
Ule ni mlozi. Wale ni kama natuitaka balozi ni juu tuko na puissance.
Obanga batuyita balogo kulwakubanga tulina amaanyi.
Amen.
Amena.
Amen.
Mimi pale. 10 Luka.
Luka 10,
Luke chapter 10.
Na hapa tutachunga watu kwa maombi hatutabaona. Mtu kuna pia kwa maombi na decision. Anakuambia mimi tabia na matela. Yeah? Na leo utaleta matela yako.
Luke
17 tuende.
Luka 10:17 hadi 20.
Tumalize.
Luke chapter 10 verses 17 to 20. Luka essuula 17 olunyiriri olutono lwa 20 mpaka 21.
Kurudi kwa 70 ni kichwa ya andiko.
Okay.
17 inasema wale 70 wakarudi tena kwa furaha
17. 70 wanarudi kwa furaha.
Aba 70 ne baddayo mu ssanyu
wakisema,
Wakisema,
ne bagamba nti,
Bwana,
Bwana,
Mukama waffe,
hata pepo wachafu wanatutii kwa jina lako.
pepo wachafu wanatutii kwa jina lako.
n'emyoyo emibi gitutya mu linnya lyo.
Akawaambia,
Akawaambia,
N'abaddamu nti,
niliona shetani hakika akianguka kama umeme toka mbingu.
Amen.
Amena.
Mnayo kumbingu.
Mumanyi mu ggulu
Ase mule mumbingu bagari naona shetani angali anafanya.
n'agamba nti abalaba sitaani akyali newankubadde okola ebyamagero, naye eri mu ggulu lyo kati sitaani akyakka.
Japokuwa kunafanya maajabu. Me kumbingu yako shetani iko nashuka kule. Bwana asifiwe sana.
Amena, amena.
Amen. Ndio nasikia mtu mwingine, mie papa wetu ndio atakuwa ananiombea, papa Daniel hata niombea.
Nze papa, nze Danieli alabye nga kazimu kakkirira,
Jua nini? Aliona ka shetani kiko nashuka wapi? Twende papa.
Tazameni, nimewapa ninyi mamlaka kukanyaga nyoka na nge
Asema haleluya.
n'agamba nti obwakabaka bw'omu ggulu waliwo obuyinza
Mfalme wa mbinguni muko mamlaka ya kukanyaga nyoka na nini na nge. Unaweza kufanya kila kitu.
obw'okulinnya ku butwa n'emisota.
Amen.
Amena.
Twende.
na uwezo wote wa yule adui,
Na uwezo wote wa ule adui utaupata hapa.
N'obuyinza bwonna.
Amen.
Amena.
wala hapana kitu cha kuwadhuru ninyi kabisa.
Hakutakuwa kitu kitakuzuru.
Era tewajja kubeerawo kintu kyonna ekikuzibira.
Hata upate shida, Mungu hawezi kukuacha.
Newankubadde ofuna obuzibu, Katonda tayinza okukulekerera.
Hata dakika ya mwisho Mungu atakuokoa.
Newankubadde essaawa esembayo, Katonda ajja kukulokola.
Amen.
Mukama waffe yeebazibwe.
Leo hapana mwanadamu mwenye kukali akuwazie mabaya na huyu Mungu wake na kweli atakuacha.
Naye si mwana w'omuntu akulowooleza bubi, n'oyo Katonda ow'amazima akulekerere.
Twende papa.
20 nasema hivi, lakini
20 nasema. Lakini
Naye
msifurahi kwa sababu hii ya kuwa pepo wachafu wanawatii ninyi,
yeah, juu unaombeaka tu mtu anapona, yako inaishia pale, vingine vyote haujali.
kubanga osabira omuntu n'awona, ebibyo ne bikoma, ebirala byonna tofaayo.
Haleluya. Haleluya.
Amena.
Mfalme wa mbinguni.
Mu bwakabaka bw'omu ggulu
Usifurahii tu pepo chafu kukutii.
lakini furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa katika mbingu.
otosanyukira omyoyo emibi okutya.
Amen.
Usifurahi kwa kufanya maajabu, ila wewe ufurahi kama jina limeandikwa.
Majina laliandikwa. Haleluya.
Amena.
Ilifo Mungu akujue.
Kikugwanira Katonda okumanya obubaliwo nti oli muntu wa Katonda, naawe ogamba nti Katonda wange, era ofuna ekizibu n'okaabira Katonda wo, ne Katonda n'akulokola.
Uisabiliwe na kwa mtu wa Mungu. Na wewe unakuwa unasema Mungu wangu. Unapopata shida unalilia Mungu wako na Mungu anakuokoa. Haleluya.
Mukama waffe yeebazibwe.
Haiko kanisa kudépendre kila siku na mtume.
Si kanisa eno teri nti onoobeerawo depending on your pastor, naye gwe ne Katonda wo
Ni kanisa yenye tunapenda watu kudépendre na we na Mungu wako. Mimi tunapenda watu kukuachanisha, waanze kupatana na Mungu mimi upendi.
gwe osobole okukwatagana ne Katonda, naye gwe toyagala okusembera
Haleluya. Unapenda udépendre na mtu. Hapana.
oleme okubeerawo ku lw'omuntu.
Tukikupa samaki utakula kesho utashikia njala.
Nedda, bakuwa ekyennyanja enkya ojja kulya enkya n'owulira enjala, naye era jangu bakuyigirize engeri kijja okukwatamu ebyennyanja, kijja kuyamba.
Mekuya tukufundishe kuloba samaki. Itakusaidia. Jina yako iandikiwe kitabu cha uzima.
Erinnya lyo liwandiikibwe mu kitabo ky'obulamu obutaggwaawo.
Amen. Bon, tunamaliza. Wakolosai
Tumaliriza
Wakolosai
2:2-3.
Kolosai
2:2.
Amen.
chapter 2 verses 2 to 3.
Amen. Ndio nashika mtu mwingine. Mimi nitafuata tu mafundisho, lakini vya Roho Mtakatifu sitafanya. Juu benyewe wa Roho sionea hata kimoja.
Era abalala bagamba bajja kujja, naye ebirala sijja kufuna mwoyo.
Wewe unapenda ba Roho batembeze lowe.
Bw'oyagala ab'omwoyo batambule nga ggwe bw'oyagala.
Haleluya. Watu mingi biko na maerere kwa maisha.
Abantu bangi balina ebizibu mu bulamu bwabwe.
Atapenda huyu mama, yeye anapenda huyu atembeza yeye.
Ayagala ono maama, ayagala atambule nga ye.
Okay, huyu jina yake ni Jacqueline, huyu ni Jose.
Oyo Jacqueline erinnya lye, ono ye Josephine.
Jose hata kwa Jacqueline hata siku moja.
Josephine tajja kubeera nga Jacqueline olunaku n'olumu.
Haleluya. Haleluya.
Amina.
Ndio unakuta batu mingi ni bepesi bakukondane.
Abantu bangi banguwa okusala emisango, naye nga amina
Mais umuweke mu action, ana hata dakika kuresiste. Amen. Umupe kukondane iko wa kwanza. Mais umutie sasa mwepreve.
omuwa okusalira omusango, naye mugambe kati leeta amazima,
Haleluya. Wewe furahia jina lako andike mu kitabu cha nini?
wesanyukira erinnya lyo lisobole okuwandiikibwa mu kitabo eky'obulamu obutaggwaawo.
Kolosai 2
Wakolosai 2:2 nasema, maono ni kichwa ya andiko.
Mashauri. Ah, twende.
2 nasema, ili mioyo yenu ifarijiwe, yakiunganishwa pamoja katika mapendo,
Mbili nasema. Okay? Asema tu baunganishe pamoja katika mapendo.
Tubagatte mu kwagala.
Aha.
wapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua siri ya Mungu ndiye Kristo.
Aha. Haleluya.
Mukama yeebazibwe.
Siri ya Mungu ndio.
Ekyama kya Katonda ye Kristo.
Nikusema utaingia mfalme wa Mungu ni wakati siri ya Mungu inakuwa ndani mwako.
Bw'anayingira mu bwakabaka bwa Katonda, okuyingirayo ojja kubeera na ekigambo ekyo,
Ulishaandika kitabu cha nini? Cha uzima. Na huko unatembea tu watu wanakuona kutusa mtu wa nini? Wa kawaida.
era ojja kutambula abantu bakulaba ng'omuntu wa bulijjo, naye nga Katonda yakulaba bulala.
Mewe Mungu anakujua. Haleluya. Efeso 5
Abefeso essula 5
5 6. Tunamaliza.
Waefeso 5:6
5:6. Ephesians chapter 5 verse 6.
inasema hivi, 5:6 ya Waefeso. Kichwa ya andiko inasema mwenendo mpya.
Mwenendo mpya.
5. Maana mnajua kabisa,
Mwenendo mpya maana yake ubadilike mtoto wetu.
Kigwanira okukyuka.
Baba yetu, mama yetu, inabidi ubadilike.
Taata, maama, kikugwanira okukyuka. Kyusa obulamu bwo.
ya kwamba hakuna msherati wala mtu mchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu.
Aha. Haleluya.
Mukama yeebazibwe.
Asema batu wachafu wenye kuabudu sanamu, basharati, bachafu, ndio kuabudu sanamu.
Abasinza ebifaananyi, abenzi, abakyafu be basinza ebifaananyi.
Jua kuna mafundisho yako na sasa hivi ni vya mwili, bado unaabudu sanamu.
Kubanga gw'olina okuyigiriza n'ogamba bino by'omubiri, manya nti osinza kifaananyi.
Tuko pamoja.
Ndiyo mwabudu sanamu anaurithi katika ufalme wa Kristo na Mungu.
Aha. Asema ana urithi katika ufalme wa Kristo na nani?
Oyo talinayo busika mu bwakabaka bwa Katonda ne Kristo.
Haleluya. Haleluya.
Omuntu bw'atyo.
Kumbi tunafikia mwisho.
Mtu asiwadanganye ninyi na maneno bure.
Mtu asikudanganye na maneno bure.
Omuntu takulimba n'ebigambo ebitalina magezi nga bwe mwamaze okulimbibwa.
Sasa vile ulishadanganyika, unakuta watu wengine wanakuwa bilubi na pombe, wengine haleluya.
Abalala bali banywi ba mwenge.
Uko na shida mwaminifu anakuambia pombe iko zambi.
Omutukira n'agamba nti okunywa si kibi.
Amen. Na anaidefend anakupa maverse na maverse na mareference.
Era n'akuwanira ne verses, n'akugamba na references.
Pata na papa kadi.
Nti Papa Kadi omumanyi, mwanywa mwenna, Mukama yeebazibwe.
Unamjua? Ulikunyoka naye? Haleluya. Haleluya.
Amina.
Watu kunaingia mu maconfusion vitu vya ujue.
Abantu bayingira mu kubuzibwabuzibwa mu bintu bye batamanyi.
Samson alikuwa mnaziri wa Mungu. Me Mungu yakampa tu condition, wembe tu ndio ishipitaki. Ndio Mungu alikataza.
Oli yali muntu wa Katonda, naye Katonda n'amugamba nti ekintu tayitanga ku mutwe gwo.
Sasa huyu mnaziri utafatana naye. Yeye kuna compassion na Mungu, Mungu anamjua.
Naye alina Katonda n'atalina Katonda tayinza okutambula wamu naye.
Utafatana naye. Ona vile kwa jibebea laana, unaharibisha maisha yako na ya muroho na ya mwili.
Laba gwe bwe weetwalira ekibi gwe kennyini, oyonoona obulamu obw'omwoyo n'obw'omubiri.
Mtu asiwadanganye nyinyi na maneno bure, kwa kuwa kwa sababu ya maneno haya kisirani ya Mungu inakuja juu ya wana wa kuasi.
Okay? Kwa sababu ya maneno haya. Amen.
Amena.
Tunamaliza somo yetu.
Tumaliriza okuyigiriza kwaffe okwaleero.
Tulikuwa naongea juu ya falme.
Tubadde twogerera olw'obwakabaka.
Ni kusema kuko falme mbili tu, ya dunia na ya mbinguni.
Waliwo obwakabaka obw'emirundi ebiri, obw'ensi n'obw'omu ggulu.
Amen.
Mukama yeebazibwe.
Njoo uangalie ufalme gani kuna kutawala.
Kati tukebera bwakabaka ki obukufuga.
Shabaha ya mafundisho yetu ya leo, tulipenda tukutoshe mfalme wa dunia, mfalme wa shetani, uingize mfalme wa mbinguni, ufikie mfalme wa Mungu na ufike mfalme wa Kristo, uishi milele mbinguni.
Okuyigirizibwa kwaffe okwaliwo ekigendererwa kyakwe, twagala tukujje mu bwakabaka bw'ensi, mu bwakabaka bwa Setaani, tukutwale mu bwakabaka obw'omu ggulu, osobole okutuuka mu bwakabaka bwa Katonda, otuuke n'omu bufalme bwa Kristo, obeere emirembe gyonna mu ggulu.
Amen. Maulizo.
Ebibuuzo. If you.